Excited about being here, super excited about this opportunity to partner with the Hope Channel and this particular program.
Nina furaha kubwa sana kuwa hapa na kupata fursa hii ya kushirikiana na Hope Channel katika kipindi hiki, na napenda kuambia kidogo kuhusu mfululizo huu na yale ambayo tutayafanya katika wakati huu.
I'm just going to tell you a little bit about the series and kind of what we hope to accomplish in our time together. The series is going to be about 12 parts.
Mfululizo huu una masomo 12 na nimekuwa nikifanya mfululizo huu kwa masomo 10 na wakati mwingine kwa masomo 16.
I've done this series in as few as 10 and as many as 16. But as I've traveled around the world, and that's a luxury that I have, a privilege that I have, as you give presentations about God, about the Bible, about the church, about religion, you find that for people who are not religious or who are not Christian or raised in a religious context, you hear a lot of the same kinds of questions.
Lakini kadri ninavyosafiri maeneo mengi duniani, kama ninavyopata fursa hiyo, kadri unavyotoa masomo kuhusu Mungu na Biblia, kuhusu kanisa na kuhusu dini, unakutana na watu wasio na dini au watu ambao sio Wakristo wala hawakulelewa katika dini. Unasikia maswali mengi ya aina hiyo, na naweza kutarajia ninapokaa na mtu ambaye hakulelewa katika mazingira ya dini au ya Kikristo, ninapoanza tu kuongelea Biblia au kuhusu Mungu au chochote cha aina hiyo, naweza kutarajia aina ya maswali ambayo yataulizwa.
And I can almost anticipate when I sit down with someone if they were not raised in a Christian environment or a religious environment, if I start talking about the Bible or God or any such thing, I can anticipate that this will be a question that will be asked, and this may be a question, and this question, and this question.
Swali litakuwa hili, litakuwa hili, litakuwa hili na hili.
And so over the last several years, what I have been doing is just sort of incorporating the answers to some of these questions into other presentations.
Kwa hiyo kwa miaka kadhaa nimekuwa nikitafuta majibu kwa maswali haya katika mawasilisho mbalimbali. Ndipo baadaye wazo likanijia miaka kadhaa iliyopita nilipokuwa natoa masomo haya Australia,
And then the idea dawned on me a couple of years ago when I was presenting in Australia, why not just make a program that's basically all about those questions, the sort of questions that lots of people have.
kwamba kwa nini nisiandae kipindi kinachohusu maswali hayo ambayo watu wengi wanauliza. Na naweza kusema kwamba sio tu kwa watu wasio na dini, wapo pia ambao wana dini kama mimi, watu wa imani mbalimbali kama wengi wenu hapa ambao wanaamini kwamba wana dini, mfumo wa kidini, lakini bado tunaonekana kuwa na maswali juu ya vitu vidogo au vinavyoonekana ya kwamba ni vitu rahisi.
And I should probably pause here and just say, not just irreligious people. There are even people like myself, people of faith, perhaps like most of you, who have a belief, they have a religion, a system of religion, but even we have questions about like simple things or seemingly simple things. For example, one time I remember when my son asked me, he said, I have two boys, 10 and 12.
Kwa mfano, nakumbuka siku moja mtoto wangu aliponiuliza, nina watoto wawili wote wa kiume, miaka 10 na miaka 12.
My oldest son, when he was about 7 years old, he said, "Dad, why is God invisible?"
Kijana wangu mkubwa alipokuwa na miaka 7 alisema, "Baba, kwa nini Mungu haonekani?"
Well, that's a really good question, isn't it?
Vema, hilo ni swali zuri sana, si ndio?
And it's the kind of question that a child would ask and that a religiously minded adult might be inclined to say, oh, what a childish question, and sort of call this poo-poo the question.
Na ni swali ambalo mtoto mdogo anapaswa kuuliza. Na mtu mzima mwenye dini anaweza kupuuzia na kusema, we mtoto, swali gani hilo? Halina maana, achana nalo.
But that's a great question, actually.
Lakini hilo ni swali kubwa sana.
When we are talking to people who are not inclined to believe in religious things and not come from a religious background, I mean, that's a really good question.
Tunapoongea na watu wasio na misingi ya kidini wala wasioamini mambo ya dini, hilo ni swali zuri sana. Kwa nini Mungu haonekani?
Why is God invisible?
Au hili tunalotaka kuongelea usiku wa leo, kwa nini Mungu alichagua kuwasiliana nasi kupitia kitabu?
Or what we're going to talk about tonight, why did God choose to communicate through a book?
Kati ya vitu vyote, kwa nini kitabu?
Of all things, why a book?
Na wale wasioweza kusoma, Mungu aliwaachaje kama anawasiliana kupitia kitabu?
Where could that leave the illiterate if God is communicating through a book? And a variety of other kinds of questions.
Na maswali mengi sana kama hayo.
If I get to talking to someone, whether I'm sitting in a restaurant or riding on an airplane or whatever it might be, and get to talking about God, invariably the question, if God is so good, why is there so much suffering in the world?
Nikiwa naongea na mtu, nikiwa mgahawani, kwenye ndege au popote pale, na tunaanza kuongea kuhusu Mungu, swali linalojitokeza ni hili: kama Mungu ni mwema, kwa nini kuna mateso mengi sana duniani?
Why is there so much pain in the world?
Kwa nini kuna maumivu mengi duniani?
That's a great question.
Na hilo ni swali kubwa sana.
And it's a question that everyone asks, not just the irreligious, but also the religious as well.
Na hilo swali kimsingi ni swali ambalo kila mmoja anauliza, sio tu wasio na dini bali hata wenye dini pia.
I've been a believer now, just to give you a little bit of background, I've been a believer now in the God of Scripture for about 17 years.
Na nimekuwa muumini, hebu niwape historia kidogo. Mimi nimekuwa muumini na mfuatiliaji wa maandiko kwa miaka 17 sasa.
When I became a Christian, I was 24 years old.
Nilianza kuwa Mkristo nikiwa na miaka 24.
I was studying pre-medicine at the University of Wyoming.
Nilikuwa nasoma udaktari katika chuo kikuu cha Wyoming.
And to be totally honest, in perfect candor, if you would have asked me what I thought of religious people, and particularly Christians, prior to my becoming a Christian, I would have said a lot of very non-flattering things.
Na kwa kweli, kwa dhati kabisa, niwe muwazi kabisa kwamba kama ungeniuliza kuhusu fikra zangu juu ya watu wa dini, hasa Wakristo, kabla sijawa Mkristo, ningesema maneno mengi yasiyofurahisha. Ningesema kwamba wanaonekana kuwa ni washamba, wasio na elimu, wasio na uelewa, wenye mawazo finyu.
I would have said they tend to be unsophisticated, uneducated, just generally unaware, narrow-minded.
Nisingekuwa na maelezo mazuri kwao, maelezo chanya. Na naweza kuambia kwamba ufahamu wangu kuhusu Wakristo haukuwa sahihi kabisa.
It would not have been a happy description, a positive description.
Haukuwa mtazamo sahihi.
And I wish I could tell you that my earlier identification of what I would have thought Christians were has been entirely inaccurate.
Na sasa uzoefu wangu mwenyewe kama mtu wa imani umekuwa tofauti sana, pamoja na kuwa katika mtazamo usio sahihi kwa muda wa miongo miwili.
It was somewhat inaccurate, but my own experience now, sort of seeing the world from the other side as a person of faith and as someone who's been in this now for almost 2 decades, unfortunately, there are a great many Christian people and religiously minded people who, frankly, are just going through the motions.
Na kwa bahati mbaya sana, kuna Wakristo na watu wa dini ambao wanaenda kwa mkumbo tu. Wamelelewa hivyo na wazazi wao, nao walilelewa hivyo pia, kwa hiyo wanachukulia mambo kwa urahisi tu. Kuna mateso mengi duniani, wote mnajua, wana majibu mepesi sana kuhusu hili.
They were raised this way, their parents were this way, their parents' parents were this way.
Mungu haonekani. Hilo ni swali la kitoto.
They just sort of take things for granted.
Kwa nini Mungu awasiliane kupitia kitabu na maswali mengine mengi?
There's so much suffering in the world. Oh, that's, they have a very simple platitude, a platitudinous answer for that. God is invisible. That's a childish question. Why would God communicate through a book? Or 100 other kinds of things. But I'm persuaded that for those of us both inside and outside of the religious community that are really thinking, these are good questions that demand good answers.
Lakini inashawishika kwamba kwa wote tulioko ndani na walioko nje ya jumuiya ya kidini ambao wanafikiri vema, haya ni maswali mazuri ambayo yanahitaji majibu mazuri sana.
And when I go traveling around the world and make presentations, I never get nervous about the people that ask questions.
Na ninapozunguka maeneo mbalimbali duniani kutoa masomo haya, huwa siwachukii watu ambao wanauliza maswali haya. Na pengine niwape mfano huu.
Let me just give sort of an example of that. In addition to traveling around and giving
Licha ya kusafiri duniani na kutoa semina kama Hivyo niliitumia jana yote kufundisha na kisha nikasafiri kuja hapa.
I got on the plane and And when we stand up and teach the students there at the Elias School, a very interesting thing happens.
Na tunaposimama na kufundisha wanafunzi katika shule hiyo, kuna kitu cha kuvutia kinatokea.
Many students will just sort of take what you say.
Wanafunzi wengi watachukua kile unachosema, watakichukua na kusema sawa, huyu ni mtu mwenye mamlaka, huyu ni mtu ambaye nampenda, huyu ni mtu ambaye nimekuwa nikisikia mahubiri yake, kwa hiyo nitayakubali yote.
They'll just sort of say, okay, this is a person of authority. This is a person that I looked up to. This is maybe a person that I've heard give sermons, and they just sort of take it. But then there's other people who ask questions, and it's very interesting.
Lakini pia kuna watu wanaouliza maswali na hilo linavutia sana.
Many of the people that ask questions are often apologetic about it.
Watu wengi wanauliza maswali na wanaanza kwa kusema naomba radhi.
They'll say things like, I'm sorry, I'm just wondering about, and then they'll ask a question.
Wanaanza na maneno kama samahani, napenda tu kuuliza, kisha wanauliza swali na wanakuwa na hisia kama ni usumbufu kuuliza swali kama hilo.
And they almost have the sense that, like, I'm sorry to be asking the question. And I love to say to them, oh, no, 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 no. Don't be sorry about asking any question at all.
Na mimi napenda kuambia hapana, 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 msijisikie vibaya kuuliza swali lolote.
The people that make me more nervous are not the ones who have lots of questions after having heard a religious or a truth-filled presentation.
Watu wanaonikasirisha sio wale wanaouliza maswali baada ya kusikiliza masomo ya dini au kweli fulani, bali ni wale wanaoyachukua tu bila kuhoji.
It's the ones who just take it.
Wao wanasema tu kwamba yule mtu aliyesimama mbele akiwa na tai na suti alisema hivi na vile, na kwa sababu hiyo lazima iwe ni kweli.
They say, oh, a man up front wearing a tie and a suit standing behind a lectern, he said that, and it's just as if, because it's a part of like their culture, it's true.
Ni utamaduni wao, ni kweli, lazima iwe ni kweli.
It must be true. Well, in this presentation, in this series of presentations, what we're going to try and do is investigate some of the common questions and, frankly, some of the most difficult questions to answer.
Kwa hiyo katika wasilisho hili, katika mfululizo wa masomo haya tunayoenda kufanya, tunaenda kujaribu kuchunguza baadhi ya maswali ambayo ninakutana nayo na hata baadhi ya maswali magumu zaidi kujibu.
I want to say right up front here that I'm going to try and provide questions, or answers rather, that I think are good answers.
Nataka niwaambie kuwa naenda kujaribu kutoa majibu ambayo nafikiri ni majibu mazuri, nafikiri ni majibu yenye mantiki, majibu ya kibiblia.
I think they're reasoned answers and biblical answers.
Na niwaambie wazi kwamba hata baadhi ya majibu yangu sioni kama yanatosheleza kwa ukamilifu.
But I will be totally upfront with you when I say that even some of my own answers I don't find perfectly satisfying. I know I'm headed in the right direction, and I know that Scripture is giving us a general trajectory and sort of an outline of the answer, but some of these are tough.
Najua niko kwenye uelekeo sahihi na najua kwamba maandiko yanatupatia mwelekeo wa jumla na maelezo ya majibu. Lakini baadhi ya maswali hayo ni magumu sana.
Like one of the questions that we'll look at tomorrow or the following day is, why do innocent children suffer?
Kama swali ambalo tutalijadili kesho au kesho kutwa, lisemalo kwa nini watoto wasio na hatia wanateseka.
And if anyone in this room or anyone outside of this room thinks that they have an absolutely watertight, perfectly clear answer on that one, then you should be up here, and I would love to be sitting at your feet.
Na kama kuna yeyote ndani ya chumba hiki au huko nje anayefikiri kwamba ana majibu kamili kuhusu hilo, basi nitamuomba awe hapa na nitapenda kukaa chini nimsikilize, kwa sababu naenda kuwapatia majibu ambayo nafikiri ni mazuri sana ninayojua na majibu mazuri yanayopatikana katika Biblia, lakini bado hata mimi mwenyewe ninayo maswali kadhaa.
Because I'm going to give you what I think is the best answer that I know of and the best answer available. But even then, I still have some questions myself. The good news is, and we're going to talk about the Bible tonight, is that we don't need to be afraid to ask these questions.
Habari njema ni kuwa tunaenda kuizungumzia Biblia usiku wa leo, kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa kuuliza maswali haya.
We actually find Bible writers, the writers of the Bible themselves, repeatedly asking God really difficult questions like, how long, God, is this going to go on?
Tunawakuta waandishi wa Biblia ambao wao wenyewe mara kwa mara walimuuliza Mungu maswali magumu. Hata lini haya yataendelea Bwana, si ndio? Kwa hiyo hatuna haja ya kuogopa maswali, tunapaswa kuwa tayari kusikia majibu mazuri.
Right? So we should not be afraid of questions. We should be willing to hear good answers. Now, let me just sort of, after having said all of that, let me sort of introduce the series this way.
Sasa baada ya kusema hayo, hebu nitambulishe masomo haya kama ifuatavyo. Kila mmoja wetu aliyekuja hapa usiku huu, wote tunayo mambo mengi sana, mambo ambayo tunaamini kwamba ni ya kweli, si ndio?
Every one of us comes in here tonight, and we have a battery of things, a number of things that we believe are true. Right?
Ndio.
True. Now, let me just sort of pause right there and introduce this idea of true or truth.
Sasa niseme kitu fulani kuhusu hilo wazo la ukweli. Ukiwauliza watu wengi ukweli ni nini, hasa wale watu wa dini, watakujibu kwamba ukweli ni neno la Mungu.
If you ask most people what is truth, particularly religious people, they might say something like, well, the Word of God is true.
Au wanaweza kusema kwamba Yesu Kristo ndiye kweli, na majibu hayo yote yanakuwa ya kibiblia kabisa na siwezi kupingana nayo.
Or they might say Jesus Christ is true, and those things would be biblically sound. I wouldn't argue with that. But I'm asking actually a simpler question, or maybe just a different question, and that is, what is truth definitionally?
Lakini nauliza swali rahisi au pengine swali tofauti. Nini hasa maana ya ukweli? Yaani hilo neno ukweli linamaanisha nini?
Like, what does that word mean, the word truth?
Kuna tafsiri nyingi sana za ukweli kama mnavyoweza kufikiri, lakini tafsiri ambayo tunataka kuitumia katika masomo haya ni tafsiri ya matumizi ya usaidizi.
Well, there are a variety of definitions, as you can imagine, but the definition that we're going to use here is a fairly utilitarian definition. It's a good working definition.
Hii ni tafsiri nzuri.
And the word truth, for our purposes, is simply going to be, this is our definition, correspondence with reality.
Na neno kweli kulingana na tafsiri yetu katika somo letu ni kuendana na uhalisia.
Okay, correspondence with what, everyone?
Vema, kuendana na nini kila mmoja?
With reality. In other words, if you said, oh, look, David Asscherick is wearing a pair of white pants this evening.
Kuendana na uhalisia. Kwa maneno mengine, ukisema oh, tazama David amevaa suruali nyeupe jioni hii. David amevaa nguo nyeupe jioni hii.
David Asscherick is wearing a pair of white pants this evening. Would that be a true statement or an untrue statement?
Je, hiyo kauli itakuwa ya kweli au ya uongo?
You would take that to be which?
Mtaichukuliaje hiyo kauli?
An untrue statement. Okay, I would agree with that.
Kauli ya uongo.
Now, provided that we agree upon our definitions of who David Asscherick is and what pants are and what white is, we could evaluate the truth value of that statement.
Vema, nakubaliana na hilo. Sasa kulingana na kuwa tunakubaliana na tafsiri kwamba David ni nani na amevaa suruali gani na nyeupe ni nini, tunaweza kutathmini ukweli wa hiyo kauli. Tunaweza kusema hapana, hiyo sio kweli.
We could say, no, that's not at all true. Her pants are darker.
Suruali yake ni kama nyeusi, ni kama kijivu au ni nyeusi kabisa.
They appear to be dark gray or maybe even black. So we would say that is an untrue statement because it does not correspond with reality.
Kwa hiyo tutasema hiyo kauli sio ya kweli kwa sababu haiendani na uhalisia.
If you were to say David Asscherick has two sons, ages 12 and 10, that would be a true statement because it happens to correspond with reality.
Kama ungesema David ana watoto wa kiume wawili wa miaka 10 na 12, hiyo ingekuwa kauli ya kweli kwa sababu inaendana na uhalisia. Na kulingana na tafsiri yetu tunakubaliana nayo, si ndio?
And again, as long as our definitions, we agree on our definitions.
Watoto wake ni akina nani? David ni nani? Na inamaanisha nini kuwa na miaka 10 na kuwa na miaka
What is a son? Who is David Asscherick? What I assume that language has meaning, and I assume but I'm taking tonight the reasonable assumption that language has meaning and you can understand what I'm saying.
Nachukulia kwamba lugha ina maana na nachukulia kwamba sio makisio, lakini usiku wa leo nachukulia kwamba lugha ina maana na mnaweza kuelewa ambacho nakisema hapa. Kwa hiyo hatutaongelea aina zote za ukweli, bali tutaongelea kweli za kidini katika masomo haya.
So we're not going to deal with all possible kinds of truth. We're just going to be dealing in this particular series with religious truth. And for those of you that are religious or even irreligious, we all have a sort of body of things that we believe are true.
Na wale wote wenye dini na wasio na dini, wote tuna vitu ambavyo tunaamini ni vya kweli. Ukweli kuhusu dunia, ukweli kuhusu Mungu, ukweli kuhusu Biblia, ukweli kuhusu dini, ukweli kuhusu kanisa.
True about the world, true about God, true about the Bible, true about religion, true about the church. And for our purposes here, we're going to use this table as sort of an illustration of
Na katika masomo haya tunaenda kutumia meza hii kama kielelezo cha ukweli. Fikiria pamoja nami kwamba mambo yote ambayo unayaamini kuhusu Mungu, unayoamini kuhusu Biblia, kuhusu Kristo na kadhalika na kadhalika, ukweli wa dini, vyote viko juu ya meza hii.
Imagine with me that all of the things that you believe about God, about the Bible, about Christ, et cetera, et cetera, religious truth, are all sort of assembled on a table.
Tunaitumia meza hii kama kielelezo, ni rahisi zaidi.
Very easy, very convenient.
Kwa hiyo unaweza kuwa na vitu vingi hapa, naenda kuwa na vitu vingi, na kama ulilelewa katika mazingira ya kidini au la, kama wengi wanavyoweza kuwa, hata mimi pia najua mko wengi pia.
Well, you're going to have a variety of things on there. I'm going to have a variety of things on there. And whether you were raised in a Christian setting or a religious setting or you weren't, like I wasn't raised in a particularly religious context, many of you may have been.
Vitu vyote hivi huishia kwenye meza ya ukweli.
Things just sort of end up on the table of truth.
Baadhi ya vitu hivi ambavyo mnaamini ni kweli, pengine vilikuwa mezani mlipokuwa na miaka 5, si ndio?
Some of those things that you believe are true probably got on that table when you were like 5 years old.
Kwa mfano kisa cha Daudi na Goliath.
For example, the story of David and Goliath.
Najua yeyote aliyelelewa katika nyumba ya Kikristo anaweza kuwa alikisikia kisa hicho, na mlikuwa wadogo sana na mliamini hicho kisa ni cha kweli na kinafundisha masomo ya thamani, na kitu kinachowakilishwa na kisa hicho kinawekwa juu ya meza na vitu vingine pia.
You might have heard that if you were raised in a Christian home and you were very young and you believe that's a true story and that it teaches, valuable lessons. And so that story and what that story represents made it onto the table, and other things have made it onto the table.
Kama wewe ni Muislamu pia kuna vitu kadhaa juu ya meza.
If you're a Muslim, certain things make it onto the table. And if you're a Christian, other things make it onto the table.
Kama wewe ni Mkristo kuna vitu kadhaa juu ya meza, na kama ni Mhindu hali kadhalika.
And if you're a Hindu, still other things. And for most of us, the sort of table of truth, and a table's a really good analogy for this because tables accumulate things, right?
Na kwa wengi wetu meza ya ukweli ni kielelezo kizuri kwa sababu inatunza vitu vingi. Hata nyumbani kama una meza, mfano nyumbani kwangu, naweza nikawekea vitu vingi.
In homes. If you just have any flat horizontal space, at least in my home, it just starts accumulating stuff.
Naweza nikaweka mikanda ya video, koti la baridi wakati mwingine, barua pepe, magazeti, na wakati mwingine kabla hujaanza kutunza vitu hivyo juu ya meza, unaanza kuisafisha kwanza, kuondoa vumbi, ndipo uweke vitu juu yake.
The Scotch tape will end up there. A jacket can be thrown there at times. Mail will end up there, magazines, and before you just kind of have a bunch of stuff just sort of cobbled on a table, and then every now and again decide to clean it up, and then stuff accumulates.
Na kimsingi lengo hapa ni kuondoa vitu vyote kwenye sehemu ya wazi hapo nyumbani.
By the way, the trick to that is just to get rid of all of the flat spaces in your home.
Na inafanya kazi vizuri. Kama mngekuja nyumbani kwangu muda huu, hiki ni kisa halisi kabisa.
It works, actually.
Kwa miaka takriban 2.5 chumba chetu hakikuwa na samani yoyote humo ndani.
If you were to come to my house right now, this is a completely true story. For the last 2.5 years, our living room has had no furniture in it.
Hiki ni kisa cha kweli. Hatukuwa na samani yoyote, tulikaa kwenye sakafu chini.
It's a totally true story. We have no furniture. We just sit on the floor.
Lakini huo sio ukweli wote.
That's not entirely true.
Tuna kiti kimoja tu kwenye kona, kwa hiyo mtu akija nitampatia kiti akae.
We have one green chair in the corner, so if you come over, I'm going to offer you a seat. But it's really interesting.
Lakini inavutia sana, ni rahisi kuiweka nyumba katika hali ya usafi wakati hakuna nafasi ya kuweka kitu chochote.
It's so easy to keep your house clean when there is no place to put anything.
Kama hakuna nafasi ya kuweka vitu vyote hivyo.
There's just no place to put stuff, so it just doesn't accumulate. It just doesn't become cluttered.
Kwa hiyo haviongezeki, vitu havisongamani.
It also makes it a really good soccer place for my kids.
Kwa hiyo napata nafasi ya kucheza na wanangu na sehemu hii ya kutosha kabisa.
And it's great for wrestling, too. You're not going to hit your head on a table because there is no table.
Hakuna hofu ya kujigonga kwenye meza kwa sababu hakuna meza.
Anyway, just a little housekeeping tip for you there.
Hiyo ilikuwa mbinu ndogo tu ya kutunza nyumba.
Off the ceiling's got nothing on me.
Hivyo ndivyo inavyofanyika kwa urahisi kuondoa nafasi za wazi.
Get rid of all the flat spaces. Okay, but anyway, back to the table of truth here.
Sasa turudi kwenye meza ya ukweli hapa.
What happens for us from a young age or an older age, I became a believer in Christ when I was 24 years old.
Nini kinachotokea kuanzia umri mdogo au mkubwa? Mnajua niliuamini Ukristo nikiwa na miaka 24. Na kuanzia wakati huo nimekuwa nikisoma Biblia.
Since that time, I've been reading the Bible, and I've been reading other books, and I listen to presenters and sermons and whatever it might be, even in prayer or time in nature and reflection, and a variety of things just sort of get
Nimekuwa pia nikisoma vitabu vingine na kuwasikiliza wahubiri na masomo mbalimbali na maombi na asili na mambo mengine mengi sana. Na mambo mengine yote mengi ambayo yanakuwa yamejazana moja juu ya jingine, moja juu ya jingine, juu ya meza.
cobbled onto the table. There's nothing wrong with that, by the way.
Hakuna tatizo katika hilo, hata hivyo, kwa sababu haiwezekani kwamba jambo hilo lisitokee kabisa.
In fact, it's impossible to not have that happen to some degree. Here's my thesis, though.
Hoja yangu ni hii. Nikiwa nimetumia muda mwingi na wanadini, hasa Wakristo, nafikiri kwamba meza ya ukweli, ambayo hii ndiyo lugha tunayoenda kutumia hapa, meza ya ukweli haipokei uchunguzi mkubwa kama ilivyopaswa.
Having spent a lot of time with religiously minded people, and particularly Christians, I think that the table of truth, that's the language we're going to use here, the table of truth does not receive near the scrutiny that it should.
Na vitu haviishii hapo, vinaishia juu ya meza.
Stuff just kind of ends up on the table.
Na kwa sababu wengi wetu hatuishi maisha ya kujichunguza kama tunavyopaswa, hata Biblia inasema katika Agano Jipya kwamba jichunguzeni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
And because many of us do not live the examined life, as perhaps we should, even the Bible says in the New Testament, examine yourselves whether or not you be in the faith.
Wengi wetu tunaishi bila kuwa na muda wa kutosha kujichunguza.
Most of us just go through our lives and don't spend a lot of time really examining why we do what we do and how did we come to believe that, etc.
Kwa nini tunafanya tunachofanya? Kwa nini tunaliamini jambo hili? Na kadhalika na kadhalika. Jambo ninalopendekeza hapa ni la hatari, lakini nafikiri lina faida.
What I'm going to propose here, and it's a bit of a dangerous thing, but I think it's venturesome, and I think it's very helpful, is that to some degree, in as much as it's possible, we're going to perform a mild thought experiment.
Na nafikiri lina msaada mkubwa. Ni hili kwamba kwa kiasi fulani, kwa kadri inavyowezekana, tunaenda kufanya uchunguzi mwingi. Nataka mchukue kila kitu ambacho mnafikiri mnakijua.
I want you to try and take everything that you think you know, religiously speaking, about God, about the church, about the
Naongelea juu ya dini hasa, kuhusu Mungu, kuhusu kanisa au kuhusu Biblia na kadhalika.
Bi That are really essential, that we know are true in too many of our lives, they get cobbled together with just lots of other religious baggage, just other stuff that also happens to be on there.
Mambo yote ambayo tunayapenda, ambayo tunaamini kuwa ni ya kweli, kwa namna moja ama nyingine katika maisha yetu, yamerundikana pamoja na mizigo mingi mingi ya kidini ambayo nayo huonekana kuwa hapo.
Maybe the way that your local church is, or maybe the way that your dad raised you.
Labda jinsi kanisa lako lilivyo, au pengine baba yako alivyokulea, pengine alikuwa mkali kiasi au alikuwa mtu asiyejali, na sehemu ya saikolojia, tamaduni zetu na mtu anayetufanya kuwa hivyo.
Maybe he was a little too strict, or maybe he was a little too lenient. And part of our sort of psychological, cultural milieu, the person that makes us up, just kind of all gets cobbled on there, and then this thing becomes the truth to us.
Kwa hiyo vitu vyote hivi vinakuwa pamoja, na ndivyo ambavyo huwa ukweli kwetu. Tatizo ni hili, na kuna matatizo mengi ambayo yanaambatana na hili, lakini tatizo kubwa ni hili: hatupati ruhusa ya kutofautisha mambo ambayo yana msingi wa ukweli na yale ambayo umuhimu wake ni wa ziada au nyongeza.
The problem is, and there are a great many problems associated with this, but one of the main problems is that it does not allow us to distinguish between those things that are fundamentally, essentially true and things that are secondarily or tangentially.
Mambo ambayo ni muhimu lakini sio umuhimu wa msingi. Na mara nyingi nakutana na wanadini ambao ni wapole sana, wanyenyekevu, watu wa dini wazuri ambao wana wakati mgumu sana kutofautisha kati ya mambo yenye umuhimu mkubwa na yale ambayo umuhimu wake sio mkubwa.
Things that, yeah, that's important, but it's not central. And I meet religious peoples all the time, well-meaning, wonderful, humble, sweet religious people who have a very difficult time distinguishing between something that's really, really important and something that's really not that important.
Inaweza kuwa ni jinsi unavyopenda kufanya mambo au kanisa lako mahali linavyofanya mambo au hata dhehebu lako pia.
It just happens to be the way that you like to do things, or the way your local church likes to do things, or the way your denomination.
Kwa hiyo ninalojaribu kupendekeza hapa ni gumu kidogo, lakini naweza kusema ni zuri sana. Tunataka kadri inavyowezekana tuondoe kila kitu mezani.
So what I'm going to sort of propose here, and it's a little wild, it's a little radical, is that in as much as it's possible, we're going to sort of clear the table, if you can just sort of imagine that.
Tunahitaji kusafisha meza na kutoa kila kitu. Na kwa kweli hili sio rahisi. Hata kwa wanasaikolojia na wataalamu wa akili pia wanakubali ya kwamba sio rahisi.
We're going to take everything off of the table.
Lakini kulingana na uchunguzi tunaenda kusema inavyoweza kuwa ili kuanza kuondoa kila kitu kichwani ambacho tunafikiri kuwa tunakijua na kuanza upya tena.
And of course, this is not actually possible. No psychologist or even neurologist would concede that this is actually possible. But as a thought experiment, we're going to say, what would it be like to just start over?
Sasa tunaanzaje hivi?
To unknow, to unlearn everything that we think we already know, and then start from scratch.
Tunaweza kuanza namna gani? Ni mambo gani ambayo tunaweza kuona ni ya muhimu zaidi ya msingi?
And how would we start?
Jiwe la msingi, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinapaswa kuwekwa mezani.
What would we start with? What would be the most important? The primary thing, the cornerstone, the first thing that would go.
Kwa hiyo wote hapa kwa pamoja tunaenda kurudisha vitu kwenye meza ya ukweli, na tutakuwa makini sana kwa vitu ambavyo tunaweka juu ya meza,
And so over the course of our time together, we're going to be putting things back on the table of truth, but we're going to be very careful about what gets on there. And we're going to examine the things that get on there, and we're going to be sure that, in fact, they belong on the table,
na tutavichunguza vitu hivyo. Tutapata uhakika kwamba kwa kweli vinafaa kuwepo juu ya meza. Namba moja, kwamba ni kweli vinaendana na uhalisia.
they correspond with reality. And number two, that when we put a second thing on the table, we're going to look for coherence and for consistency between those things, right?
Namba mbili, vitu ambavyo tunaweka juu ya meza, tutaangalia ushirikiano na uthabiti baina ya vitu hivyo, kwa sababu itabidi vilete mantiki, na sitaeleza kimantiki kwa nini liko hivi, lakini hatuwezi kuwa na vitu viwili visivyoendana kwenye meza ya ukweli.
Because it just stands to reason, and I'm not going to explain logically why this is, but we cannot have two mutually exclusive things on the table of truth.
Hiyo italeta utata, na utata huu hautaleta ushirikiano.
That's called a contradiction. Naturally incoherent.
Kwa sababu hiyo, vitu hivi vitaashiria kuwa ni uongo.
They're logical fallacies. For example, if you approached my wife and I and you said, oh, I hear you guys are expecting a child.
Kwa mfano, ukija katika familia yetu na ukasema, nasikia kwamba mnatarajia kupata mtoto,
And I said, no, actually, we're not.
na mimi nikasema hapana, wala hatutarajii kupata mtoto mwingine, tumeshamaliza.
We got two and we're done. And then at the very same time that I said no, my wife said, yes, yes, we got one in the oven.
Na wakati huo huo mimi nimesema hapana, mke wangu akasema ndio, ndio, tunatarajia mtoto mwingine hivi karibuni.
You wouldn't say, oh, that is so nice.
Hautaweza kusema kwamba wow, hiyo ni habari njema.
You would be confused. What would begin to develop in your brain is what is called cognitive dissonance.
Utapata mkanganyiko. Kitu kitakachotengenezwa akilini mwako ni kile kinachoitwa ukinzani wa mawazo.
In other words, it would be like scrambled signals, because those two things cannot both be true, right?
Kwa maneno mengine ni viashiria vya msuguano wa fikra, kwa sababu kauli zote mbili haziwezi kuwa za kweli.
Unless my wife maybe has another husband, or maybe I have another wife, or maybe I don't really know that my wife.
Labda kama mke wangu ana mume mwingine, au labda kama mimi nina mke mwingine, au pengine wote hatufahamiani.
You would try to make sense out of the fact that you just asked if we were expecting, and I said no, my wife said yes.
Utajaribu kutengeneza mantiki katika swala hili. Mimi nasema hapana na mke wangu anasema ndio.
You wouldn't just assume that those two things, they're actually mutually exclusive.
Huwezi tu kusema kwamba hizo kauli mbili ni za kweli, kwamba ni mjamzito au sio.
She either is or is not pregnant. You wouldn't assume that they were somehow harmonizable or that they were consistent.
Huwezi kuchukulia kwamba zimeafikiana au kwamba ni thabiti.
And so when we start putting things on the table, and I'm kind of actually getting into a little bit of what we're going to talk about tomorrow, we're going to put some important things on, and then we're going to put other very important things on, but we're going to be sure that this is not only true in itself, but we'll test it by being sure this is going to come on the table, that it agrees with this.
Kwa hiyo tunapoanza kuweka vitu juu ya meza, na najaribu kugusia mambo haya pia ambayo tutayazungumzia kesho. Tunaenda kuweka vitu vya muhimu na tunaenda kuweka vitu vingine vya muhimu sana, lakini tunaenda kuhakiki kwamba kitu hiki sio cha kweli kwa chenyewe, bali tutakijaribu kwa kukihusisha na mambo mengine kwenye meza.
And in this way, we're going to sort of carefully, there's no way, of course, that we're going to be able to rebuild the whole edifice of belief system in 12 presentations.
Na kwa namna hii tunaenda kuunda mfumo wa kidini kwa uangalifu kabisa katika masomo haya 12.
Not going to happen.
Na hili linaenda kutokea.
But what we are going to do,
Tunaenda kulifanya kwa neema ya Mungu na tutaweza kabisa kulifanya.
with any luck, with any fortune, what we will be able to do is show you how
Kwa bahati na fursa yoyote ile, tunachoenda kufanya ni kukuonesha unavyopaswa kufikiria kuhusu uzoefu wako wa kidini, kama una dini au hata kama hauna dini.
about your own, how you should be, whether you have one or don't have one. How would you either begin genuine religious experience based not just on emotion or feeling, really based on what does that actually correspond with reality?
Namna gani unaweza kuanza uzoefu wako wa kidini ambao haujajikita katika msisimko na hisia bali katika kweli, na kuona kama unaendana na uhalisia.
And hopefully it will get you headed in the right direction so that in your own time, over the course, frankly, of the rest of your life, you will not be satisfied to live the unmeaning life.
Na natumaini hilo litakupatia uelekeo sahihi ili kwamba kwa muda wako binafsi katika maisha yako yaliyosalia usiridhike kuishi maisha yasiyo na maana, bali kuanzia sasa utakuwa unaishi maisha ambayo unajua kitu
You will live a life in which You will live a life in which you know what you believe.
Na kitu cha muhimu zaidi, utakuwa unajua kwa nini unaamini hicho unachokiamini.
Equally as important, you know why you believe what you believe. And I wish I didn't have to, I wish I could be so naive as to just think that all religiously minded people not only what they believe, why they believe it.
Na natamani kama ningekuwa nafikiria kwamba watu wote wa dini hawajui walichokiamini wala kwa nini walikiamini, na hata wale wasio na dini wana hatia katika hili pia.
By the way, irreligious people are
Wanaweza kuwa hawamwamini Mungu, pengine kwa sababu walilelewa katika mazingira hayo au kwa sababu walisoma vitabu vya wakana Mungu au vyovyote vile.
they might not believe in God. And maybe they were raised in that context, or they just came to believe it because they read some atheistic manifesto or something.
Lakini hata watu maarufu wasio na dini katika muktadha mbalimbali hawaishi maisha ya kujichunguza vema.
But even a great many non-religious people, in fact, probably even to a greater degree in many instances, are not living genuinely, actually, thoroughly examined lives.
Kwa hiyo tunaenda kuuliza maswali magumu na mengine rahisi, kisha tunaenda kupata majibu ya maswali hayo.
So we're going to ask a bunch of sort of difficult questions and some fun questions, and we're going to try to arrive at the answers to those questions.
Lakini mnaweza kusema, wewe ni nani hasa? Wewe ni nani unayezungumza?
But now you might be saying, well, who are you?
David ni nani?
Who is David Asscherick Wilkinson the right to say what's true and what's not true?
Na nani anampa haki ya kusema kuwa hiki ni cha kweli na hiki sio cha kweli? Vema, jibu lake ni kubwa sana.
Well, right here at the outset is a huge thing that we have to sort of establish, and that is,
Na hilo ndilo suala muhimu sana ambalo tunaenda kulianzisha. Nalo ni hili:
how do we know what's true?
tunajuaje jambo lililo la kweli?
Is there some kind of a standard?
Je, kuna kiwango fulani?
Is the standard just my experience, or is the standard logic?
Kiwango hicho ni uzoefu binafsi au ni mantiki? Kiwango hicho ni nini?
What is the standard?
Na nataka kuweka wazo hili, ni wazo la kijasiri, lakini naenda kuliweka hivi hivi wazo hili kwamba kiwango au eneo la kujengea msingi ni ndani ya maandiko matakatifu, Biblia.
And I'm going to put forth this sort of, and it's audacious. It certainly is audacious. I'm going to put forward this sort of audacious idea here that the standard or the place to build from is Scripture, is the Bible.
Na sikutumia miaka yangu 24 ya kwanza katika maisha yangu kufikiria hili,
Now, I didn't spend the first 24 years of my life thinking that, and I know immediately people who are either watching the program or perhaps even some of you are going to be inclined to tune that out as naive, as unsophisticated, or whatever, blah, blah, blah.
na najua kuwa wapo ambao wanafuatilia kipindi hiki na ambao wataamua kuhamisha chaneli hii au kuzima kabisa, kuona kuwa huo ni ushamba au vyovyote vile, lakini naomba mnivumilie.
I'm just going to ask you to bear with me, okay?
Kila mmoja huwa anaanzia mahali fulani.
Everybody starts somewhere, by the way.
Kila mmoja anaanzia mahali fulani.
Everybody starts somewhere. And I don't have the time tonight to describe to you all of the historical evidences and philosophical evidences and scientific evidences as to why I start with Scripture as my sort of bottom, my bedrock.
Na usiku wa leo sina muda wa kutosha kuwaelezea shahidi za kihistoria, za kifalsafa na kisayansi za kwa nini ninaanza na maandiko kama msingi. Hata hivyo, kila mmoja ana msingi wake, na msingi wangu ni maandiko matakatifu.
Everybody has a bedrock, by the way, and mine is Scripture. There are good reasons for that, but what I want to do is actually going to be a little different
Nina sababu nzuri ya kufanya hivyo. Lakini ninaloenda kufanya usiku wa leo linaweza kuwa tofauti kidogo.
What I want to do is actually ask the question, what is the Bible?
Nataka kuwauliza swali usiku wa leo. Biblia ni nini?
What is this book?
Hiki ni kitabu gani?
And you might be thinking, well, that's such a simple question.
Na mnaweza kufikiri kuwa hili ni swali rahisi sana, lakini nani mwenye swali hilo?
I mean, who has that question? To be honest, there are a great many of us. In fact, I would tiptoe out onto a limb and suggest that there are even many of us in this room here tonight who are religiously minded who would give really poor answers to the question, what is the Bible?
Kiukweli ni watu maarufu miongoni mwetu. Na kimsingi nataka niwaoneshe ukweli kuwa hata wengi wetu tulioko hapa usiku wa leo ambao tuna fikra za kidini tunaweza kutoa majibu dhaifu sana kwa swali hili. Biblia ni nini?
Right? So we're going to start there. We're going to start with the question, what is this book about?
Kwa hiyo tutaanzia hapo. Tunaanza na swali, hiki ni kitabu cha aina gani?
And I know this is a good question, by the way, because when I first came to belief in God and in Christ his Son, I had a particular picture of what I thought the Bible was, and a remarkable thing happened when I started reading it.
Na najua hili ni swali zuri kwa sababu nilipomwamini Mungu kwa mara ya kwanza na Kristo mwanaye, nilikuwa na picha fulani kuhusu Biblia. Na jambo kubwa ambalo lilitokea nilipoanza kuisoma Biblia, niligundua kwamba haikuwa kama nilivyokuwa nafikiri.
I found out it wasn't what I thought it was. I thought it was going to be one thing, and when I started reading it, it turned out to be a really different kind of thing.
Nilifikiri kuwa iko hivi, lakini nilipoanza kuisoma iligeuka kuwa kitu tofauti kabisa.
And I think many people today, perhaps even some of you in this room, are operating under a fundamental misunderstanding of what the Bible actually is.
Nafikiri watu wengi leo, pengine hata baadhi yenu ndani ya chumba hiki, mnaendelea kuwa katika uelewa usio sahihi kuhusu vile Biblia ilivyo hasa. Na tatizo ni hili, na sio tatizo la kawaida hili.
And the problem is, it's not just that's a problem in and of itself, the real problem is that that then affects how you read it and what you're looking for.
Tatizo hasa ni kwamba hiyo itakuathiri jinsi utakavyoisoma na kile unachokitafuta.
So we're going to ask some really simple questions to sort of start our presentation.
Kwa hiyo tunaanza na swali rahisi tu katika wasilisho hili. Swali hilo ni hili: Biblia ni nini?
We're going to ask some questions like, what is the Bible?
Inahusu nini?
What's it about? What is the sort of history of it?
Ina historia gani hii Biblia?
We're going to give the quickest version of that you've ever seen. We're going to ask the question, how did we get this book?
Tunaweza kuelewa haya na pia kujiuliza swali, tuliipataje Biblia hii?
It's an ancient book. It's a religious book. How did we come to acquire it?
Ni kitabu cha zamani, kitabu cha kidini.
And then we're going to ask the question sort of, okay, who wrote it?
Tulikipataje kitabu hiki?
Who's it about?
Pia tunaweza kujiuliza swali lingine ya kwamba nani aliyekiandika, kinahusu nini hasa, na kwa nini kiliandikwa.
And why was it written? And this is going to be a bit of a whirlwind tour, but we're going to have a bit of a punchline here that I think is super helpful for us as we commence.
Na hii inaenda kuwa safari ya kimbunga, lakini tutapata mwelekeo wa kuvutia ambao naamini utatusaidia tunapoanza somo letu.
So tonight, what is the Bible? The first one here is very simple, just sort of basic evaluation.
Kwa hiyo usiku wa leo, Biblia ni nini? Na hili linaweza kuwa rahisi kwamba kwa tathmini yake Biblia sio kitabu kimoja ambacho kwa chenyewe kinaweza kudanganya.
The Bible is not a single book, which can actually just in and of itself be a little almost deceiving. When you talk to somebody about the Bible and you pick it up, it sure looks like a single volume.
Na kisha ukainyanyua inaonekana kama kitabu kimoja, lakini kwa uhalisia sio hivyo.
But in fact, it's not. And that actually came as a bit of a surprise to me when I first became oriented to this book.
Na hili lilinishangaza sana nilipoanza kukifahamu kitabu hiki.
It's 66 books, in fact.
Ni vitabu 66, na badala ya kukifikiria kama kitabu kimoja, unaweza kufikiria kama mkusanyiko wa vitabu.
And rather than thinking of it as a single volume, you can think of it as sort of an encyclopedia. And those books were not written by a single person.
Na vitabu hivyo havikuandikwa na mtu mmoja, bali ni kati ya waandishi 30 mpaka 40.
They were actually written by somewhere between 35 and probably not more than 40 authors. And those authors actually wrote in different places and at very different times.
Na waandishi hawa waliandika kutokea maeneo tofauti tofauti na nyakati tofauti.
The Bible was written over a period of not less than
Biblia iliandikwa kwa zaidi ya miaka 1500, pengine kati ya 1700 mpaka 1800.
So we'll just say in round figures, more than 1,500 years. And it was actually written in three continents, the African, the European, and the Asian continent.
Kwa hiyo tuseme kwamba ni takriban miaka 1500. Na iliandikwa katika mabara matatu: Afrika, Ulaya na Asia.
So what we have here is less a book and more an encyclopedia.
Kwa hiyo tulichonacho hapa sio kitabu tu, bali ni mkusanyiko wa vitabu.
And that alone is extremely helpful to us to sort of gather what this book is and what
Na hilo pekee linatupatia msaada mkubwa sana kuelewa yale ambayo yanahusiana na kitabu hiki na yale yasiyohusiana nacho.
isn't. The earliest parts of this book are contained, as you might guess, in beginning, the book of Genesis, which that book just literally means beginnings.
Na sehemu ya kwanza ya kitabu hiki, kama mnavyoweza kujua, inahusu Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kama kinavyomaanisha kitabu cha kuanza.
And then there are the rest of the books of Moses, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy.
Kisha kuna vitabu vinavyobaki vinavyounda vitabu vya Musa, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati.
Those books and the book of Job are almost certainly the oldest books in the Bible.
Vitabu hivyo pamoja na kitabu cha Ayubu ni vitabu vya kale kabisa ndani ya Biblia.
And then we come all the way down to the New Testament, and we encounter the Gospels, Matthew, Mark, Luke, John, and books like Revelation.
Kisha tunakuja mpaka Agano Jipya ambapo tunakutana na Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana na vitabu kama Ufunuo.
And these are sort of the newer books in the Bible, but even these would be almost, well, close to 2,000 years old.
Hivi ni baadhi ya vitabu vipya ndani ya Biblia, lakini pia vitabu hivi vinakaribia miaka 2000 hasa.
So basically what we're dealing with here is a book, an ancient book, that has writings dating from almost 4,000 years ago to about 2,000 years ago.
Kwa hiyo kimsingi hapa tunashughulika na kitabu cha kale ambacho kina maandishi kati ya miaka 4000 iliyopita mpaka karibu miaka 2000 iliyopita.
And that's sort of just a brief orientation as to what the Bible is like in its most basics.
Na huo ni muhtasari mfupi kuhusu Biblia kwa utangulizi wa msingi kabisa, lakini tunahitaji kwenda ndani zaidi ya hapo.
But we're going to even kind of go a little bit deeper than that.
Sasa tunaenda kuuliza swali kama vile, tulikipataje kitabu hiki?
We're going to ask the question now sort of like, okay, how did we get this book?
Je, Mungu aliandika Biblia?
Did God write the Bible? And for some of you, it might be interesting to know that the answer to that is no.
Na kwa baadhi yenu wengi inaweza kuonekana jambo la kushangaza kuona kwamba jibu la swali hilo ni hapana.
God didn't write the Bible. Now, there are actually parts of the Bible that God did in fact write.
Kiukweli Mungu hakuiandika Biblia, japo kuna sehemu baadhi ndani ya Biblia ambazo Mungu alifanya hivyo.
I know that's But the claim of Scripture is that God actually wrote, for example, the Ten Commandments with his own finger on tablets of stone.
Sasa najua kuwa hili ni dai la hatari zaidi. Lakini kuna maandiko ambayo Mungu ndiye aliyeandika, mfano amri 10 za Mungu kwa chanda cha mkono wake kwenye mbao za mawe.
But for the rest of Scripture, God is not the author.
Lakini sehemu zilizobaki zote Mungu sio mwandishi, wanadamu ndio waliokuwa waandishi.
Human beings were the authors. And I've read lots and lots and lots of books on this and articles on this, and
Na nimesoma vitabu vingi sana kuhusu hili, na kuna kauli hii nzuri inayoelezea kwa uwazi zaidi kutoka kwa mwanamke aitwaye Ellen White, na anataka kuwasomea hapa.
that more clearly articulates these basic ideas than the one I want to read to you right here from a woman named Ellen White. And here's what she said.
Hiki ndicho anachokisema.
She says, the writers of the Bible were God's, can you read that next word there?
Anasema, waandishi wa Biblia walikuwa watu waliokuwa kalamu ya Mungu.
Pen men. Yeah, it's a contraction of two words.
Ndiyo, ni kama kuna mkanganyiko wa maneno mawili hapa, sio kalamu ya Mungu bali watu waliokuwa kalamu ya Mungu.
Not God's pen, but God's pen men. Look, and it says not just man.
Na inasema hapo sio kalamu yake.
Look at the different writers.
Tazama uvuvio wa waandishi tofauti tofauti.
Inspiration, that is the action of God inspiring, breathing on someone to write.
Hayo ni matendo ya Mungu aliyemvuvia na kumtia pumzi mtu aandike.
Inspiration acts not on the men's words or his expressions, but on the man himself, who, under the influence of the Holy Ghost, is imbued with thoughts, but the words received the impress of the individual mind.
Uvuvio huu haukuwa kwenye maneno ya mtu wala kwenye mwonekano wake, bali kwa mtu mwenyewe ambaye kwa mvuto wa Roho Mtakatifu alivuviwa mawazo, lakini maneno yaliyopokelewa yalivutia akili za mtu huyo. Akili za Mungu na mapenzi yake ziliungana na akili za mwanadamu, na hivyo maneno ya mtu ni neno la Mungu.
The divine mind and will is combined with the human mind and will. Thus, the utterances of man are the word of God. Now, that's really the point that we're after.
Na hiyo ndiyo pointi hasa, kwamba akili ya kiungu ambayo Mungu anaitoa na kuivuvia inaingia ndani ya mtu.
That the divine mind that God impresses, inspires, that he moves on a man.
Na sasa ndani ya huu uhusiano wa kushangaza usioeleweka, Mungu anamtumia mwanadamu, na mwanadamu huyu anapokaa na kuandika maneno haya ya mwanadamu tunayaita unabii.
And now in this marvelous, inexplicable, synergistic connection, God has moved on a human being, and then that human being sits down to write. And many of these human beings were what we would call prophets.
Na nabii, moja ya maneno ya kale kabisa ya nabii ni mwonaji, na hii inaendana vizuri na mtu ambaye aliona.
And a prophet, one of the older words for prophet was seer, S-E-E-R, which is just exactly what it sounds like, somebody who saw.
Walikuwa waonaji, na tunalijua hili kwa sababu wengi wa waonaji walikuwa ni manabii.
They were seers.
Waliandika maono ambayo waliyaona.
And we know this because many of these seers or prophets, seers, they wrote down the things that they saw.
Waliona maono, waliona na matukio ambayo yalikuwa katika mfumo wa sinema.
They saw visions and they saw scenes almost in you can imagine like a cinema.
Na Mungu aliwaonesha matukio kwa uwazi, ama kwa yale yaliyokwisha kutokea, mfano kwa Musa ambaye alionyeshwa uumbaji, au kwa mambo ambayo yangekuja kutokea baadaye, au mambo ambayo lazima yatokee, au ambayo huenda yangetokea.
And God would show them these sort of cinematic things, either of what had happened, for example, in the case of Moses, he was shown creation, or in the case of prophets who were looking forward, things that would happen or that might happen or that could happen.
Kwa hiyo ni kwa kutazama, ni kama kutazama filamu hivi mbele yao.
So it's a little bit like going to see a movie, if you can imagine that. And then they would write about it.
Kisha waliandika.
They would write about what they saw, what God showed them.
Waliandika ambayo wameyaona, ambayo Mungu aliwaonesha.
And in so doing, their own individual personality and style, background, their own idiosyncratic personhood was preserved.
Na kwa kufanya hivyo tabia zao wenyewe, muundo na chimbuko na utu wao wa pekee ulihifadhiwa. Na hili ni jambo ambalo linavutia sana.
And this is fascinating. So that when you read Bible writers, after you get accustomed to the Bible, you've read quite a little bit of it, you can tell who's writing.
Kwa hiyo unaposoma habari za waandishi baada ya kuzoezwa Biblia, kwa kuisoma mara kadhaa unaweza kumwelezea aliyeandika.
If you just started reading to me from the Bible, I could say things like, you could also say, oh, that sounds like
Ukiichukua Biblia na kuisoma mbele yangu, naweza kukwambia vitu vingi. Naweza kusema huyo ni kama Paulo anayeongea, huyo anaongea kama Isaya, huyo anaongea kama Musa.
Oh, that sounds like Isaiah. Oh, that sounds like Moses. Well, here is a marvelous thing, something that I didn't know, something that I didn't understand.
Hilo ni jambo la pekee sana. Kitu ambacho sikujua kabisa, sikuelewa.
That it wasn't just God who was sort of writing from his throne,
Nilijua kwamba Mungu alikuwa akiandika kutokea katika kiti chake cha enzi, na baada ya kuandika anachapisha machapisho hayo na kisha anawapatia wanadamu.
as it were, handing down these printed out sheets to men.
who were then stapling them into a book.
ambao baadaye waliyaunganisha kuwa kitabu. Hapana, hapana, hapana.
Oh, no, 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 no. And right here is the point at which the Bible becomes a really cool thing and a really underappreciated thing.
Na hapa ndipo Biblia inapokuwa ya kuvutia sana. Ni kitabu kisichopitwa na wakati.
For too many religious people, Christian people, and even irreligious people, there's a fundamental misunderstanding that the Bible is basically a list of how to live, a list of rules, a list of truths that were sort of,
Watu wengi sana wenye dini, Wakristo hata na wasio Wakristo, wana uelewa usio sahihi juu ya Biblia kwamba ni kitabu cha orodha ya jinsi ya kuishi, orodha ya kanuni, orodha ya kweli, kwamba kuna maelfu ya orodha kama yalivyoshushwa kutoka mbinguni, lakini kimsingi maandiko hayako hivyo.
as it were, downloaded from heaven. But actually, that's not at all what Scripture is. There's parts that are like that.
Kuna sehemu chache ambazo ziko hivyo, mfano amri 10 za Mungu, lakini sehemu kubwa ya maandiko kwa sehemu kubwa sana yanahusu visa.
For example, the Ten Commandments. The bulk of Scripture, the lion's share of Scripture, is a bunch of stories. It's a bunch of what? Stories, and it's stories told by the people who experienced these things, right?
Na visa hivi vilisimuliwa na watu waliopitia uzoefu husika.
And so Daniel is telling the story of his own experience in the lion's den.
Kwa hiyo Danieli anasimulia kisa kuhusu uzoefu wake mwenyewe katika tundu la simba.
It's a story.
Ni kisa hicho.
In fact, you could say that Scripture is lots and lots and lots and lots of stories that are telling one fundamental story, basic story.
Kimsingi unaweza kusema maandiko ni mfululizo na mfululizo wa visa ambavyo vinaelezea kisa kimoja kikubwa sana, kisa kimoja cha msingi sana, na tutakifikia hapo mbele.
And we're going to get that in just a moment. Here's the point at this point.
Lakini hapa kuna pointi muhimu.
The Bible, to be sufficiently appreciated and understood, to be really grasped for what it is and not sort of value for what it isn't, is a human book and a divine book.
Ili Biblia iweze kuthaminiwa na kueleweka na kutambua hasa jinsi ilivyo na kuelewa yale ambayo hayako ndani ya Biblia, ni kitabu cha mwanadamu na kitabu cha Mungu.
It's a marvelous, wonderful mystery, but it has the fingerprints of humanity all over it.
Ni siri ya ajabu ya kustaajabisha, lakini ina alama za vidole vya mwanadamu. Sasa hata hivyo haimaanishi kwamba kwa namna yoyote inaweza kushushwa wala kudhoofishwa, bali kinyume chake ni kitu chenye siri ya pekee.
So far, so good. Now, that doesn't mean in any way to diminish it or to belittle it. Quite the contrary. It's a wonderful, mysterious, beautiful thing because it is really human, but it's also somehow divine.
Kwa sababu ni kitabu cha kibinadamu, lakini pia ni kitabu cha kiungu.
The Bible says it this way in 2 Peter chapter 1.
Biblia inasema hivi katika Petro wa pili sura ya kwanza, inasema wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
It says, holy men of God spoke as they were moved by the Spirit. So we see both the divine part, the Spirit is moving, the Spirit is giving the vision, the Spirit is carrying them along, but it's the men, it's the person who's writing.
Kwa hiyo tunaona pande zote mbili, Roho anawaongoza na kuwapatia maono. Roho anawapitisha katika hatua zote, lakini ni wanadamu, ni mtu anayeandika.
So we have here a synergy of human and divine.
Kwa hiyo hapa tuna muunganiko wa mwanadamu na Mungu.
Now, that's going to become really, really important for us as we sort of continue on and try to understand this.
Sasa hili ni jambo la muhimu sana tunapoendelea kujaribu kukifahamu kitabu hiki.
Okay, let's look at our next slide. This being the case, the Bible is a record of mighty personal encounters with God and not a mere recital of propositional truth.
Sawa, hebu twende mbele tuone. Kwa sababu hiyo, Biblia ni kumbukumbu ya uzoefu wa mtu binafsi wa kukutana na Mungu, sio maandishi tu ya mapendekezo ya ukweli.
It took me a while to figure that out, right? I just kind of thought that when I opened up the Bible, it would just say, okay, do this, don't do this, don't do that, don't do that, don't do that, don't do this, don't do that.
Ilinichukua muda sana kuligundua hilo. Nilikuwa tu na mawazo kwamba ninapofungua Biblia ingesema fanya hivi, fanya hili, hilo usifanye, lile na lile fanya, hili usiguse, lile gusa, na kadhalika na kadhalika.
And this is true, and this is true, and this is true, like a bunch of proverbs.
Kwamba hili ni kweli na hili ni kweli na hili ni kweli, hilo sio kweli. Ni kama kundi la mithali.
By the way, there are a few sections of Scripture that are like that, like Proverbs, that are just sort of, this is true.
Ni kweli kuna sehemu chache ndani ya Biblia ambazo ziko hivi, kama mithali ambayo inaelezea hili na lile, ya kwamba hili ni kweli, lile sio kweli, kauli za kweli, lakini sehemu kubwa ya Biblia haiko hivyo.
Statements of truth. But most of the Bible is not like that. When you pick up the Bible and you start reading it, it's stories. It's stories of histories and sometimes chronologies and events, and it's people who had personal, as it says here, mighty personal encounters with God.
Unapoichukua Biblia na kuanza kuisoma, ni visa vimejaa. Imejaa visa, historia na mfululizo wa matukio. Na ni watu waliopitia uzoefu huu, watu waliokutana na Mungu. Na visa hivi vinarundikana mpaka kutengeneza maagano mawili.
And as the story sort of accumulates, as it sort of adds and adds, and we move through the two testaments, we'll talk about that in just a moment.
Na hilo tutaliongelea baadaye kidogo. Ni kitabu chenye sehemu mbili.
I have divided into two parts. As the story sort of moves, it cumulatively takes on a big story, a really big, awesome story.
Na kadri kisa kinavyoendelea kinazidi kuwa kikubwa zaidi, kikubwa zaidi. Na nafikiri hicho ndicho ambacho tunacho hapa.
And I think that's what I've got here. If you wanted to sort of summarize what the Bible is about, you could actually do it in three basic concepts, three basic themes.
Kama ungetaka kutoa muhtasari wa kile Biblia inachosema, unaweza kulifanya hilo katika vipengele vikubwa vitatu, madhumuni makubwa matatu ya Biblia.
I call them the biblical tripod. The whole Bible basically hinges on three fundamental ideas, three basic plots or themes.
Nayaita kwamba ni miguu mitatu ya Biblia. Biblia nzima inajikita katika mawazo makubwa matatu, nyanja tatu au madhumuni matatu.
And the first is creation. And not surprisingly, Scripture actually opens exactly that way.
Na la kwanza ni uumbaji. Na haishangazi kuona kwamba maandiko yanaanza na hilo.
In the beginning, God created the heavens and the earth. And this is a consistent theme throughout all of Scripture, God as creator.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na hilo ndilo dhumuni katika Biblia yote.
We'll talk more about that in future time.
Mungu kama muumbaji. Hilo tutaliongelea katika masomo yajayo.
But also, right out of the gates in the opening book, Genesis, we're introduced not only to God in creation, but we're introduced to this really wild idea, if you think about it, that God is in conflict.
Ndani ya utangulizi huu wa kitabu hiki cha Mwanzo, licha ya kuwa kuna wazo la Mungu muumbaji ambalo limetambulishwa, lakini kuna wazo lingine pia la kutisha ambalo linamuonesha Mungu akiwa katika pambano.
Now that just that sounds weird. Like, who could withstand God? Why would God be in conflict with anything or anyone? Well, that's really the heart of the story.
Na hilo linaonekana la ajabu sana, kwa sababu ni nani anayeweza kushindana na Mungu?
Not only is there creation and is there conflict, but now we're introduced to this idea of covenant.
Mungu anawezaje kuwa katika pambano na chochote au na yeyote?
And covenant is a really religious word that we're not going to spend a lot of time sort of unpacking right now, but I will say this.
Vema, huu ndio hasa moyo wa kisa hiki.
The essence of The word covenant here simply means a relational agreement.
Si tu kwamba kuna uumbaji na pambano, bali pia tunatambulishwa wazo la agano. Na agano ni neno la kidini ambalo hatutatumia muda mrefu kulitafsiri sasa hivi, lakini nitasema hili.
And we find God, in fact, this is a consistent motif throughout this book, or
Maana ya neno agano humaanisha makubaliano ya kimahusiano.
God is making agreements. God is making covenants.
Na katika mfululizo wote ndani ya kitabu hiki tunamkuta Mungu akifanya makubaliano.
God is entering into relationships with people right out of the gate. God enters into a covenant with a guy named Adam, right?
Mungu anafanya maagano. Mungu anaingia katika mahusiano na watu langoni.
And God enters into a covenant with another fellow named Noah.
Mungu anaingia agano na mtu aitwaye Adamu. Mungu anaingia agano tena na mtu aitwaye Nuhu.
And God enters into a covenant with a fellow named Abram, later become Abraham, and a covenant with David.
Mungu anaingia agano tena na mwingine aitwaye Ibrahimu, na baadaye anaingia agano na Daudi.
And it's as if, not even as if, it is, that God is depicted as exceedingly relational.
Na ni kama vile, kwanza sio kama vile, ni kweli kabisa kwamba Mungu anaonesha mahusiano. Na hili litakuwa la muhimu sana katika somo la kesho.
And this will become super important for us tomorrow. Like God is establishing relationships in the midst of this sort of conflict with his enemy, and we'll talk a lot more about that in the future.
Mungu anaanzisha mahusiano na watu katikati ya hili pambano na adui. Na hilo tutaliongelea zaidi wakati ujao.
The way that God is sort of solving the problem of conflict, the way he's sort of dealing with the conflict is through this idea of covenant.
Njia ambayo Mungu anaitumia kutatua tatizo la pambano, jinsi ambavyo anashughulika na pambano hili ni kupitia uzoefu wa wazo la agano.
There it is. And then the Bible comes full circle back to recreation, which is just basically creation.
Hivyo ndivyo anavyofanya. Na ndani ya Biblia linakuja wazo la uumbaji mpya ambalo kimsingi ni urejeshwaji.
So thematically speaking, really the Bible is about three things. God as creator, God in conflict, God as a covenant-making, covenant-keeping God.
Kwa hiyo kidhima Biblia inahusu mambo matatu: Mungu kama muumbaji, Mungu ndani ya pambano, na kisha Mungu na agano, akifanya maagano yanayoleta mahusiano.
Now, if we sort of further unpack that,
Sasa tukiendelea mbele, tunaweza kutengeneza kisa ndani ya kile ambacho tunaweza kuita sura saba.
we can develop the story into sort of what we might call 7 chapters. And this is actually the template that we use at the school that I run that I was telling you about earlier, Arise.
Na hiki ni kielelezo ambacho tunakitumia katika ile shule ambayo niliwaambia awali inayoitwa Arise.
And basically what it is, is the story works like it moves from God in his pre-creation state, God is in his essential nature, what he is, and then out of God's essential nature, which we're going to talk about tomorrow, he creates.
Na kimsingi kisa hiki kinafanya kazi namna hii. Kinatoka kwa Mungu katika hali ya kabla ya uumbaji, katika asili yake, jinsi alivyo hasa, kisha ndani ya asili ya Mungu ambayo tutaiongelea baadaye, Mungu anaumba.
And here's where the conflict comes. Out of that comes a fall, and there's conflict between God and his creation.
Na hapa ndipo pambano ambapo linatokea, na anguko pia linatokea. Na hapo kuna pambano kati ya Mungu na uumbaji wake.
And then God reaches out, and right here at the center, you can see this, the sort of fulcrum on which the whole story hinges is this idea of a covenant.
Kisha Mungu anakuja na kiini. Mnaweza kuona hili ni kama egemeo ambalo limeshikilia kisa chote, wazo la agano.
This idea of a covenant. What's really cool,
Wazo hili la agano ni wazo zuri sana
the most amazing plot twist you could ever imagine. The way that God, according to Scripture, the way that God sort of deals with the issue of conflict, the way that he fulfills his covenant is by sending this Messiah figure, this Christ,
na ni mpango wa kushangaza sana kuliko unavyoweza kufikiria. Jinsi ambavyo Mungu anashughulika na suala la pambano na jinsi ambavyo anatimiza agano lake kupitia kwa Masihi Kristo Yesu, ambaye kwa namna ya kushangaza yeye aliye Mungu alifanyika mwanadamu.
who, in, again, the strangest plot twist imaginable, actually himself ends up being God, but God as a man.
Na hivyo ndivyo hata Biblia ilivyo.
And that way, a little bit like the Bible. As we just mentioned earlier, that the Bible is very much a divine document, very much a human document, and they synergize, they come together in an inexplicable way.
Kama tulivyosema awali kwamba Biblia ina muunganiko wa uungu pamoja na ubinadamu. Na muunganiko huu ni wa ajabu sana usioweza kuelezeka.
It's just not, you couldn't divide between, okay, that's the human part, that's the divine part. They are together, they are one.
Ni kwa sababu huwezi kugawa katikati na kusema hii ni sehemu ya mwanadamu na hii ni sehemu ya Mungu. Zote ziko pamoja.
Jesus, according to Scripture, claims
Zinafanya umoja kwa njia ya pekee sana.
that he's fully God.
Yesu kulingana na maandiko ni Mungu kamili, pia ni mwanadamu kamili.
And Jesus comes, according to the story, to keep covenant with God and thus to rescue humanity.
Na kulingana na kisa, Yesu anakuja kulishika agano na Mungu, hivyo kumwokoa mwanadamu.
And in so doing, he then establishes a covenant community.
Na kwa kufanya hivyo anaanzisha jamii ya agano, na jamii hiyo inaitwa kanisa.
That community is called the church, right?
Wengi wetu tunapofikiri kuhusu kanisa, tunafikiri kuhusu majengo, tunafikiri kuhusu mnara, kuhusu mabenchi, tunafikiri kuhusu watu wenye suti na tai, lakini haya yote sio malengo ya awali.
And too often for us, we think about the church, we think of building, we think of people in suits and ties. None of this is actually what was originally intended.
Hata hivyo, hakuna shida ya suti na tai, hata mabenchi pia hayana shida, na kwa mtazamo wangu hayana shida pia.
Nothing against suits and ties, by the way, or even pews for that matter. They're very quality names, in my opinion.
Wazo ni hili: kulikuwa na jamii ya watu waliotunza agano na Mungu.
The idea was that there was a community of people who were keeping covenant with God, but more than their keeping covenant with God, this was a community of people that believed that Christ had come and had kept covenant with God.
Na zaidi ya kutunza agano na Mungu, hii ilikuwa jamii ya watu ambao waliamini kwamba Kristo alikuwa amekuja na kushika agano na Mungu.
And then this is the awesome thing, and we'll talk about this, because the church way off the rails.
Na sasa hili ni jambo la kushangaza, na tutaliongelea kwa sababu kanisa linazua maswali mengi sana yanayoulizwa.
That's one of the questions I'm going to ask.
Kuna haja gani ya kanisa?
What's the deal with the church?
Kwa nini kanisa?
What's up with the church, right?
Na kwa hiyo kanisa baadaye, hata hivyo, lilipoteza mwelekeo wake.
And but anyway, so the church goes off the rails, you know, the wheels come off, so to speak.
Tutaliongelea hilo baadaye. Lakini kwa namna ya pekee tena mpango ulifanyika ambao ulibadilisha matukio kwa njia ambayo haikutarajiwa.
But in a marvelous, again, plot twist, turn of events, unexpected little move, God is actually recreating the earth through this thing called the kingdom of God, or the kingdom of heaven, by means of the church.
Vuguvugu dogo, Mungu anaiumba tena dunia kupitia hiki kinachoitwa ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, kwa njia ya kanisa.
Well, anyway, that's sort of a story, and I'm just sort of giving you a picture here of, if you were going to summarize what the Bible is about, you would have these basic elements.
Na hiki ni kisa kipana, na hapa anatoa picha nzima. Na kama ungetoa muhtasari wa kile Biblia inachosema, basi ungekuwa na vipengele hivi: Mungu katika hali kabla ya uumbaji, kisha anaumba, kisha kuna anguko, kisha kuna pambano, hatimaye Mungu analiunga pambano hili na agano la Masihi.
God in his pre-creative state, then he creates, there's a fall, which introduces conflict. God bridges that conflict with the covenant. Messiah, Christ, comes to keep covenant with God.
Kristo anakuja kushika agano na Mungu, anaanzisha jamii ya agano inayoamini katika uaminifu wa agano, na hilo linaanzisha uumbaji mpya.
He establishes a covenant community that believes in his covenantal faithfulness, and then that introduces recreation. That's kind of the story.
Hicho ndicho kisa.
The cool thing is that it's not just a single plot.
Na jambo la kufurahisha, kisa hiki hakiko katika sehemu moja.
We've already said it's 6 books made up of lots of different stories, hundreds of stories that are sort of cumulatively in their composite telling this story.
Kama tulivyosema, ni vitabu 66 vyenye visa tofauti tofauti, mamia ya visa ambavyo vyote huunda kisa kimoja kikubwa. Sasa hii inatusaidia zaidi kwa sababu
Now, this is super helpful for us because too many people have read the right book in the wrong way.
watu wengi sana wamesoma kitabu hiki sahihi, lakini kwa njia ambayo sio sahihi.
Reading the right book, right?
Wanasoma kitabu sahihi, lakini wanaisoma Biblia kwa fikra zao wenyewe.
But they read the Bible as I kind of thought it might be, and I know I've met many other people, well-meaning, good, religiously minded people that read it, and they think, oh, this is a book of rules.
Na ninajua nimekutana na watu wengi sana, hata wale ambao ni wanadini wazuri kabisa, wanasoma Biblia na kufikiri kwamba hiki ni kitabu cha maagizo, kwamba ni kitabu cha orodha ya yapi yafanyike na yapi yasifanyike, wakati kimsingi hiki ni kitabu cha kisa.
This is a list of to-do and not to-dos. When in fact, it's a story.
Ni kisa cha pekee sana.
It's a marvelous story, and God is the hero.
Na Mungu ndiye shujaa wa kisa hiki.
And people are writing, they're writing about the things that God has done and what has happened when people are faithful to God and unfaithful to God, and what happens when God is faithful and people respond to God's covenantal faithfulness.
Na watu wanaandika kuhusu mambo ambayo Mungu amefanya na ambayo yametokea wakati watu walipokuwa waaminifu kwa Mungu na wakati walipokosa uaminifu, na kitu gani kinachotokea wakati uaminifu wa Mungu unapoitikiwa na watu wake wa agano na kadhalika.
Well, the hero of the story is not just God in any old ordinary sense, but God in the human sense, God in the Christ sense, God becoming a man.
Sasa shujaa wa kisa hiki Mungu sio tu kwamba ni shujaa kwa mtazamo wa kawaida, bali pia katika mtazamo wa kibinadamu. Mungu katika mtazamo wa Kristo anafanyika mwanadamu, na hii ni siri kuu.
This is the grand mystery.
Na napenda kuambia wazi jambo hili.
And I'd like to tell people at this point, I should just probably pause and say this.
Na naweza kuambia ninyi pia, kwa hatua hii watu wanaweza kuuliza kwa nini tunayaamini yote haya?
At this point, somebody might be sitting thinking, well, I don't even believe any of that stuff.
Mimi siamini. Nami nawaambia kwamba sawa, kama huamini hakuna tatizo.
I don't believe, well, at this point then, if you don't believe any of that stuff, no problem. Appreciate it for its aesthetics.
Lakini ithamini elimu yake.
Because I challenge you to find, just on an aesthetic level, a more beautiful story than the story of a creator who makes a thing, whose creation then goes in rebellion against him, and the creator reaches out at the expense of his own life to preserve his rebellious creation.
Kwa sababu nawapatia changamoto, watafute katika ngazi yoyote ya elimu kisa kizuri kuzidi hiki cha muumbaji ambaye anaumba kisha uumbaji wake unamuasi. Kisha muumbaji huyu anaamua kuyatoa maisha yake ili auhifadhi uumbaji wake uliomuasi.
Are you with me on that? So what I love to do when I'm talking to my atheist friends or agnostic friends or people who are maybe from another religious persuasion is I say, hey, look, I think this story is true.
Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo ninapoongea na marafiki zangu wakana Mungu na watu wasio na dini na watu ambao wana mtazamo tofauti wa kidini, napenda kuambia kwamba hello, nafikiri kisa hiki ni cha kweli.
But even if at this point you're not willing to go quite that far and accept the truthfulness of this story, just appreciate it for its beauty.
Lakini kama hata kwa hatua hii bado hamko tayari kufikia kiwango cha kukubali na kuwa waaminifu kwa kisa hiki, basi thaminini uzuri wake.
Just appreciate the aesthetics of the thing. What awesome concept.
Thaminini ujuzi upatikanao katika kisa hiki.
Creator would extend himself in love to create a thing, then he would invest that thing with will and with intelligence and with volition, and then the thing would rebel against the creator, but the creator, rather than, which of course he would have the power to do it, the resources to do it, rather than eviscerating that thing or annihilating it, he gives himself to it.
Ni wazo zuri sana kwamba muumbaji anapanua upendo wake kuumba kitu na kukipatia kitu hicho akili na maamuzi, na hatimaye kitu hicho kinamwasi muumbaji. Lakini muumbaji ambaye angekuwa na uwezo na nguvu za kukitokomeza hicho kiumbe na kukiangamiza kabisa kisiwepo, sasa anaamua kujitoa mwenyewe kwa kiumbe hiki, anarudisha matumaini, anakirejesha tena katika hali nzuri iliyokuwepo kabla ya anguko.
He engages with it. He wins it. He woos it back to himself. And the cost of that wooing and winning of creation back to himself is his own life.
Na gharama ya kukirudisha ni maisha yake mwenyewe. Hiki ni kisa cha kuvutia sana.
It's a marvelous story.
Tuko pamoja?
Are you with me on that?
Kisa kizuri sana, kizuri ajabu.
Beautiful, beautiful story. Even if somebody says, oh, I don't believe that at all. I don't believe there's a God.
Hata kama mtu atasema haamini mambo haya, haamini kama kuna Mungu kwa sababu hawezi kumgusa, kumnusa au vyovyote vile, hivyo akasema hayupo, sawa, tunaweza kuliongelea hilo, lakini angalau kithamini kisa hiki.
I never seen one. I can't taste it, smell it, touch it, whatever. It doesn't exist. Okay, fine. But at least appreciate the story for what it is. And at this point, what we're simply trying to show is that there is, I don't want to say a right way and a wrong way because it'll make me sound really pious and really professorial, and I don't want to come off that way.
Na hapa tunachojaribu kuonesha ni kwamba sitaki kusema hii ni njia sahihi au mbaya mapema kwa sababu itanifanya nisieleweke vizuri. Kwa hiyo sitaki kufanya hilo kwa sasa, lakini ninachojaribu kufanya ni kwamba uzoefu wako na Biblia utadumishwa unapoanza kuithamini vile ilivyo.
What I am trying to say, though, is that your experience with the Bible will be radically enhanced if you appreciate it for what it is.
Ni kisa cha pekee sana. Na jambo zuri kuhusu Biblia ni kwamba Biblia inakualika kutengeneza kisa chako pia.
It's a marvelous story. And kind of the cool thing about it is that the Bible invites you to make your story this story.
Hiki ni kisa. Danieli akiwa katika tundu la simba. Hiki ni kisa.
You read Daniel in the lion's den, and this might be a piece of appeal for you to have Daniel's experience, right?
Na hili linakufanya hata wewe upate uzoefu wa Danieli, si ndio? Unasoma visa vyote katika Agano la Kale na Agano Jipya, na kisha kila kisa kinakupatia uzoefu, uzoefu kama wa Petro.
You read the stories in both the Old and the New Testaments, and the sort of the appeal to the writers is, hey, you're like
Kuna vipengele katika kitabu hiki cha kale ambavyo vinakifanya kiwe kipya hata leo.
there's an element in which it's an ancient book and a very modern book, contemporary.
Kitabu hiki kinatualika kushiriki, kuelewa na kukiishi kisa hicho.
It invites us to participate, to understand, and even to live this story.
Moja ya vitu ambavyo tunakutana navyo tunaposoma Agano Jipya,
One of the things that we encounter when we get to the New Testament is this really crazy idea.
wazo pekee sana hili, kitabu hiki ni kitabu cha Kiyahudi.
The book, of course, is a Jewish book. Virtually all of the Bible writers are Jewish.
Waandishi karibu wote walikuwa Wayahudi. Na hata Yesu anapotokea katika Agano Jipya, anawaelezea watu wa dini wa wakati huo Wayahudi, naye alikuwa Myahudi pia.
And when Jesus shows up in the New Testament, he has the temerity to tell the religious people of his day, the Jewish people,
Alikuwa na ujasiri wa kuambia kwamba mnakisoma vibaya kitabu chenu.
he has the audacity to say to them, you're reading your own book wrong.
Nami nasema maneno haya pia, nawaambia kwamba wengi wenu mnaweza kuwa mnakisoma vibaya kitabu chenu.
Now, that's kind of what I'm doing here. I'm kind of going out on a limb and saying to you, many of you may be reading your own book wrong.
Najua kwamba nilitumia miaka yangu kadhaa ya uzoefu wangu wa kidini kusoma kitabu hiki sahihi kwa njia isiyo sahihi.
I know that I spent probably the first several years of my own religious experience reading the right book the wrong way, good book in a bad way.
Kitabu kizuri kwa njia mbaya. Na najaribu kutambulisha kwenu hapa jambo hili kwamba sio la kutisha, lilitokea hata ndani ya maandiko yenyewe.
And I'm trying to introduce to you here that is not such a wild thing.
Yesu analionyesha hili
It Have eternal life, right? But these are they that testify of me. In other words, let me just translate this.
Kwa maneno mengine, hebu niiweke hivi.
You guys are reading the book because you think the book is the point.
Mnasoma kitabu hiki kwa sababu mnafikiri kwamba ni uzima, bali kitabu hiki ni masimulizi, masimulizi ya kisa changu.
But the book is telling a story, and the story is about me.
Hapa ndipo tunaporudi kwenye meza ya ukweli.
This is kind of getting back to the table of truth thing again.
Ni kusema kwamba watu hawa walikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yamefanywa kuwa utamaduni, na tungeweza kuelezea maendeleo yao ya tamaduni za Kiyahudi katika karne ya kwanza na jinsi ambavyo mambo yalitokea, lakini hatuna muda wa kutosha kwa sasa.
It's a little bit like they had so many things that have been traditions, and we could talk about the development of, first century rabbinical tradition and how all of that happened. We don't have time right now. All of these things sort of just get piled on here.
Mambo yote haya kwa wingi wake yamekusanywa pamoja na kutengeneza kitu kikubwa sana kwenye meza ya ukweli.
You have this huge cobbled mass of stuff on the table of truth for first century Judaism, rabbinical Judaism.
Karne ya kwanza ya Kiyahudi, Wayahudi wa kirabi, na Yesu anajitokeza na kuambia, mnafanya nini?
And Jesus shows up and he's like, are you kidding? Look at all this stuff that's on here.
Tazameni vitu vyote hapa, tazameni vitu vilivyoko mezani.
Look at all this stuff that's on the table. And some of that stuff is valuable.
Na vitu hivi baadhi ni vya thamani, vingi ni vya thamani sana, na anathibitisha wazo la msingi kuhusu chanzo cha ukweli.
A lot of that stuff is valuable. And he affirms the basic idea of where you get truth from. He's like, hey, you guys are searching the scriptures.
Ni kama anasema, mwayachunguza maandiko, mko sawa, mwafanya vema.
You're on point with that.
Hiyo ni hatua nzuri sana ya kuanzia.
You're good. That's a great place to start. That's where I'm starting as well.
Hapa ndipo ambapo ninaanzia pia, na nitazidi kwenda mbele katika masomo yajayo.
And I'll justify that later in the series. But for now, we just have to start somewhere.
Kwa sasa tunapaswa kuanzia mahali fulani.
He says, you're reading the book, and that's good. That's good.
Anawaambia, mnasoma kitabu, mnafanya vema, hilo ni zuri, lakini mmekielewa vibaya kitabu hiki.
But you've misunderstood the book. You think that the book itself, somehow in reading the book and possessing the book, in almost a sort of lucky charm, sort of a talisman type way, that this benefits you.
Mnafikiri hicho kitabu kwa kukisoma na kukimiliki na kukikariri na kukielezea kuwa tayari kinawafaidia. Na nawaambia kwamba wapo wengi sana hata hapa ambao wana mahusiano haya na kitabu hiki.
And I tell you, there's a great many of us here today who have this same relationship with this book. The Bible is
Biblia ni kitabu ambacho ni cha kwanza kuchapwa kwa wingi katika nyumba za uchapishaji.
the first book published on printing press. It certainly is one of the most widely possessed books.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinamilikiwa na watu wengi sana.
But I don't think it's one of the most widely understood books, even by those who possess it, if you know what I mean.
Lakini sifikiri kama ni kitabu kinachoeleweka vizuri hata kwa hao ambao wanakimiliki.
But you kind of have this book, right?
Najua mnaelewa maana yangu. Kwa hiyo mnaweza kuwa na kitabu hiki, na Yesu anasema tatizo sio tu kuwa nacho, sio tu kukiweka karibu na wewe na kukisoma na kutafuta faida na manufaa humo.
And Jesus is saying the thing is not a talisman. It's not an artifact that you keep close to you and you read it and there's some merit or benefit in the book. He says, it's telling a story.
Yesu anasema ni kitabu cha masimulizi ya kisa,
And I'm the hero.
na mimi ndiye shujaa.
The story's about me.
Kisa kinanihusu mimi.
What a wild thing to say.
Jambo la ajabu sana hilo.
I mean, just appreciate that for the really revelatory and revolutionary thing it is to say.
Hamkielewi kitabu hicho, japokuwa mnacho muda mrefu na mmekisoma, na ninyi ni watu wa dini, lakini mmekisoma vibaya.
I mean, you're saying to a bunch of religious people, you're reading your own book wrong. The book is about me.
Kitabu kinanihusu mimi.
I mean, you could accuse Jesus of a great many things, but stupidity would not be one of them.
Mnaweza kumshtaki Yesu kwa mengi, lakini sio kwa woga.
I mean, the guy is just bold, absolutely audacious.
Alikuwa jasiri sana. Alikuwa na ushujaa mkubwa sana.
I'm the one that your book is about.
Mimi ndiye mhusika wa kitabu chenu hicho.
I have come to believe that that claim is
Na nimekuja kugundua kwamba madai hayo ni ya kweli.
true. Jesus, man, on another occasion is very quickly Sermon on the Mount, stands up, he begins to preach, and he can't stop saying this thing.
Na Yesu kwenye tukio lingine mlimani anasimama na kuanza kuhubiri, na haachi kusema neno hili. Hawezi kabisa kuacha kusema.
This thing, he just can't stop saying it. It's his first public address.
Katika mwanzo wa hotuba yake hayo maneno amekuwa akiyasema.
This is the thing he can't stop saying. You have heard, but I say.
Mmesikia imenenwa, lakini nasema.
I mean, just wild. He's just setting himself in just absolute contradistinction to the religious leaders of his day.
Mimi ndiye mhusika. Anajiwekea mazingira ambayo yanawatatanisha viongozi wa dini wa wakati wake.
You have heard that it was said by the quote, you shall not commit adultery.
Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
But I say unto you that whoever looks on a woman to lust after her has committed adultery with her already in his heart.
Mmesikia kwamba imenenwa usiue, lakini mimi nawaambia kila mwoneaye ndugu yake hasira ameua tayari.
You have heard that you shall not commit murder, but I say unto you that whoever is angry with his brother without a cause has committed murder already.
Kwa hiyo linashangaza jambo hili ambalo Yesu analiweka wazi hapa, na yeye ndiye ambaye kitabu hiki kinamhusu, lakini watu wameshindwa kukielewa kitabu hiki.
So it's really this fascinating thing that Jesus sort of shows up on the scene, and he is what the book is about, but people have misread the book, misunderstood the kind of book that it is, and so he has to sort of reorient them to their own scriptures.
Wameshindwa kuelewa kusudi la kitabu hiki. Kwa hiyo anawaelekeza kwa kutumia maandiko yao wenyewe.
And you find him over and over again, passage after passage after passage where Jesus will say these things like, have you never read in your own scriptures the stone that the builders rejected, the same has become the head of the corner?
Na mtakuta sehemu nyingi tena na tena, aya kwa aya, ambapo Yesu anarudia maneno hayo. Je, hamkupata kusoma? Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni?
That's in your Bible.
Yako ndani ya Biblia yenu.
People would come up and say, what is the great commandment in the Bible?
Watu walikuja na kuuliza ipi amri iliyo kuu ndani ya Biblia.
They're trying to trap him. They're trying to trick him.
Walikuwa wanajaribu kumtega na kumuwinda.
They were trying to figure out which rabbinical school he had been to.
Walikuwa wanajaribu kutafuta kujua shule gani ya marabi ambayo alisoma.
And he would say, well, what do you think? How do you read the scriptures?
Naye alikuwa akisema, ninyi mwaonaje?
Right?
Mwayasomaje maandiko?
Again and again, what Jesus is trying to do, and if time allowed, I could show you passage after passage after passage.
Mara kwa mara Yesu alikuwa akijaribu kuwaonesha. Ningesoma aya nyingi sana, na hata ninyi mnazo pia aya ambazo mnaweza kunisomea, ambazo Yesu anawaambia kuwa wanasoma kitabu chao vibaya.
You could probably show me some, where Jesus is basically trying to show them you're reading your own book wrong. There's a better way to read that book.
Kuna njia bora ya kukisoma. Mnaweza kukisoma namna hii.
There's one particular part of this where Jesus is actually after his resurrection.
Kuna sehemu moja ambapo Yesu baada ya kuwa amefufuka alikuwa anatembea na wanafunzi baadhi.
He's walking with some disciples. This is in the book of Luke, the Gospel of Luke.
Hili lipo katika Injili ya Luka. Na jambo la kushangaza, fungu linasema kwamba watu hawa walikuwa na huzuni sana, walikuwa wapweke kwa sababu ya kusulubishwa kwa Yesu, maana hawakufikiri kama hayo yangeweza kutokea, kama alikuwa Masihi na kama alikuwa ni mfalme.
And it says a marvelous thing. It says sad Jesus' disciples were forlorn that he was crucified because they didn't think that was going to happen. They thought he was a Messiah. They thought he was the warrior king. And yet he'd been crucified, and they were trying to put the pieces all together. And then it says the interesting thing.
Na sasa alisulubiwa na wakawa wanajaribu
It says And then it said their eyes were opened.
Kisha macho yao yakafunguliwa na mioyo yao ikalipuka ndani yao.
Their hearts burned within them.
Wote wakayaelewa maandiko jinsi yalivyo.
God, our hearts burn within us, they said.
Ni kama kitu kilichogonga mawazo yao na kuona kwamba walikuwa wakisoma kitabu kipya kwao.
It was almost like the scales were falling off of their eyes, and they were reading a book they had had forever.
Ndipo wakagundua kwamba tumekuwa tukisoma kitabu hiki kimakosa.
And they realized we've been reading this thing all wrong. Right? Now, many of us, our experience might not be so dramatic, but I'm going to try to demonstrate to you here there is a right way to read this book.
Sasa wengi wetu tumepitia uzoefu huu, na hapa nataka nijaribu kuwaelezea kwamba kuna njia bora zaidi ya kukisoma kitabu hiki.
And here's a way to start the origin.
Na haya ni maelekezo ya msingi. Nimetaja kwamba kuna Agano la Kale na Agano Jipya.
I've mentioned the sort of two Testaments, the Old and the New Testament. Not really halves.
Sio nusu kwa nusu, kwa sababu Agano la Kale ni kama theluthi mbili ya Biblia nzima na Agano Jipya ni kama theluthi.
The Old Testament is about two-thirds of the book, two-thirds of the Bible, and the New Testament is about one-third. But here's a really cool way to make Jesus the center of the book, the center of the story.
Lakini hii ni njia nzuri ya kumfanya Yesu awe kiini cha kitabu hiki, kiini cha kisa hiki.
And that's to read it as the law, that's the writings of Moses, which we've already mentioned, as the foundation for Christ.
Vile vitabu vya Musa vya Torati ni msingi wa Kristo. Sasa angalia kinachotokea.
Now watch what happens. The history books, the Chronicles, the Samuels, the Kings, and others, these are preparation for the coming Christ.
Vitabu vya historia, Mambo ya Nyakati, Samueli, Wafalme na wengine, hivi ni vitabu vya maandalizi ya kuja kwa Kristo.
Poetry, such as the Psalms and Proverbs and Ecclesiastes and Song of Solomon, these are aspiration for Christ, a longing, a poetic longing for Christ, even the musical longing for Christ.
Vitabu vya mashairi kama Zaburi na Mithali na Mhubiri na Wimbo Ulio Bora, hivi ni vitabu vinavyomtarajia Kristo, mashairi yanayoimba habari za Kristo ajaye, muziki unaotarajia ujio wa Kristo.
And prophecies is when God revealed to those prophets and seers the expectation of Christ.
Na vitabu vya unabii ni wakati Mungu alipowafunulia hao manabii waonaji matarajio ya kuja kwa Kristo.
Now, when you read the Old Testament this way, the whole thing is built around what figure?
Na unaposoma Agano la Kale namna hii, wazo zima linajengwa juu ya Kristo.
It's built around Christ, right? You have foundation for Christ, preparation for Christ, the aspiration for Christ, and then the expectation of Christ.
Unakuwa na msingi kwa ajili ya Kristo, maandalizi ya ujio wa Kristo, kisha matumaini kwa Kristo, halafu kuna matarajio ya ujio wa Kristo.
Well, the same kind of thing happens when we come to the New Testament.
Vema, wazo hili pia linakuja unaposoma Agano Jipya.
When we come to the New Testament, the Gospels are Matthew, Mark, Luke, John.
Tunaposoma Agano Jipya, vitabu vya Injili ambavyo ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana vinaelezea kisa cha Kristo.
This is basically the story of Christ. Everything that the Old Testament had looked forward to, now the hero of the story has arrived.
Kila kitu kinachotajwa katika Agano la Kale, sasa hapa shujaa wa kisa amekuja.
God's covenant has come. This is a really we may not be able to develop here, but I'll another one.
Agano la Mungu limekuja. Hili ni wazo zuri sana ambalo tunaweza tusilikamilishe katika masomo haya, lakini nitaandaa masomo mengine kama mtataka.
God's covenant has arrived in flesh.
Agano la Mungu limefika katika mwili wa mwanadamu. Ajabu sana, wazo la kushangaza sana.
Wild, a wild idea. The agreement shows up flesh and blood.
Makubaliano yanatokea katika mwili na damu.
That's the Gospels, the manifestation of Christ.
Na hiyo ndiyo Injili, udhihirisho wa Kristo.
And then in the book of Acts, exactly what it sounds like, the actions of the church.
Kisha katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hayo ni matendo ndani ya kanisa.
I just recently preached through the whole book of Acts.
Hivi karibuni nimehubiri kuhusu kitabu kizima cha Matendo ya Mitume, mimi pamoja na marafiki zangu.
And it's just the church going through basically the process of bringing this truth of Christ to the Greco-Roman world.
Ni kanisa ambalo linaendelea na mchakato wa kuzifunua kweli za Kristo katika ulimwengu wa Kirumi.
And then you have much of the New Testament, these what are called epistles or letters, and that's basically Paul and Peter and James and others writing, saying, this is how you apply what we learn to the life of Christ.
Kisha kuna hizi nyaraka au barua za Agano Jipya ambazo ni za Paulo, Petro na Yakobo pamoja na wengine. Haya ni matumizi maishani ya mambo yote uliyojifunza kuhusu Kristo.
And then finally, the Bible closes with Revelation, which is consummation in Christ.
Na hatimaye Biblia inafungwa na kitabu cha Ufunuo ambacho ni kukamilishwa ndani ya Kristo.
The whole story ends.
Kisa chote kinaishia hapa na kinaisha vizuri.
I thought that'd be a great bumper maybe get one made that said something like,
Na nilifikiri kuwa ni jambo zuri sana mtu anaposoma kitabu hiki na kusema kuwa kina mwisho mzuri au kitu kama hicho.
Every now and then I'll read way too big, like 900 pages, and I've read
Mwingine anaweza kusema anajaribu kukisoma lakini ni kikubwa sana, kina kurasa nyingi sana, nimesoma kurasa 50 au 100 tu na sijisikii kuendelea.
I'm sort of not feeling it.
Kwa hiyo naenda kusoma sura ya mwisho kuona kilivyo.
And I just like to go read the last chapter just to see, like, and sometimes I go read the last chapter of the book and I'm like, oh, I like the way this ends.
Na hata mimi vitabu kadhaa napenda kusoma sura ya mwisho ya kitabu na kuona jinsi kinavyoisha, ndipo naweza labda kusoma sura zingine zilizobaki.
Maybe I'll read the rest of it too. But too often I just read the last chapter. But when you go read the last story of the Bible, it ends really well.
Na wakati mwingine naweza kusoma sura ya mwisho na kusema kumbe nakijua kisa hiki. Lakini unapoenda kusoma mwisho wa kisa cha Biblia kinaishia mahali pazuri sana.
It's a happy story. And so in each of these instances, you have Jesus sort of at the center, not sort of, but fundamentally at the center.
Ni kisa cha furaha. Kwa hiyo katika vipengele vyote hivi Yesu anakuwa ndiye kiini, sio kwa sehemu, bali ndiye msingi hasa wa kisa chote.
One of my favorite Christian scholars is a guy by the name of N.T. Wright. He wrote a number of really good books.
Mmoja wa wanazuoni wa Kikristo ninayempenda sana aitwaye N.T. Wright ameandika vitabu vingi sana vizuri.
And in this particular book that I was reading, he says this, quite fascinating.
Na ndani ya kitabu hiki nilipokuwa nakisoma alisema jambo hili la kuvutia.
He says, when we turn to Matthew, Mark, Luke, and John, we discover that they think it's important to retell the history of Israel.
Alisema tulivitazama vitabu vya Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hivi ni vitabu vya Injili.
That's the Jews.
Tuligundua kwamba walikuwa wanafikiri ni muhimu kuelezea tena historia ya Israeli.
To retell the Jewish history, to show the story of Jesus is the story in which that long history, warts and all, reaches God-ordained climax.
Hao ni Wayahudi. Kuelezea tena historia ya Wayahudi, kuonesha kuwa kisa cha Yesu ni kisa ambacho ndani yake historia yote hiyo ndefu inafikia kilele cha Mungu mwenyewe.
And then he says, basically, he says, the story of Jesus is the story of how Israel
Kisha anasema hili, na hili ndilo jina la kitabu hasa. Anasema kisa cha Yesu ni kisa kinachoeleza jinsi Mungu wa Israeli alivyokuwa mfalme. Hili ni wazo la kuvutia sana.
Now, this is quite a fascinating idea, because when Jesus shows up, Matthew, Mark, Luke, and John portray Jesus in sort of two really interesting roles, very significant theological roles that I don't have time to develop.
Kwa sababu Yesu alipotokea, Mathayo, Marko, Luka na Yohana walimuelezea Yesu katika kazi mbili za kuvutia, kazi mbili zenye umuhimu mkubwa wa kiteolojia, na muda hautoshi kuelezea hilo, lakini niaminini tu katika hili na muamini N.T.
I'm just going to believe me on this. Trust me and trust N.T. Wright on this.
Wright.
One story is that Jesus shows up as Israel.
Kisa kimoja kinamwelezea Yesu akijitokeza kama Mwisraeli.
He shows up as, just a moment ago, the covenant in flesh.
Anajitokeza kama nilivyoeleza, kama agano katika mwili.
Israel, God had established a covenant with the Jewish nation.
Israeli, Mungu alianzisha agano na taifa la Wayahudi, na kwa wakati fulani walilishika, lakini hiyo ni historia ya Agano la
They had at times kept it, but it was often the history of the Old Testament,
Visa vya Mathayo, Marko, Luka na Yohana vinaeleza kuwa Yesu anajitokeza katika maeneo ambayo Israeli ilishindwa.
One of the stories in Matthew, Mark, Luke, and John all telling is that Jesus shows up and wherever Israel had failed, and in some striking historical similarities, really awesome stuff, particularly in the Gospel of Matthew, Jesus succeeds.
Katika matukio ya kufanana ya historia, mambo ya kushangaza hasa katika Injili ya Mathayo, Yesu anafanikiwa.
When they failed to keep
Waliposhindwa kushika agano wao, Yesu analishika.
when they had been rebellious, Jesus is obedient.
Walipokuwa waasi, Yesu anakuwa mtii.
And Jesus takes on this life in the New Testament and becomes Israel.
Na Yesu anachukua maisha haya katika Agano Jipya na kuwa Mwisraeli. Hicho ni moja ya visa hivyo.
That's one of the stories. Another interesting story is that not only is Israel supremely significant to the whole story of Scripture, but so is Adam.
Kisa kingine cha kuvutia ni hiki. Sio tu Waisraeli wanaoshangazwa na umuhimu wa kisa hiki kizima, bali pia Adamu.
And Jesus shows up, not just as the new Israel, but as the new Adam, as the new humanity.
Na Yesu anakuja sio tu kama Israeli mpya, bali pia kama Adamu mpya, kama mwanadamu mpya.
And he shows up, and where Adam had failed, and there's so many, again, little historical similarities here.
Na anakuja katika eneo ambalo Adamu alishindwa. Na kuna mifanano kadhaa ya kihistoria hapa.
Adam failed in the garden.
Adamu alishindwa katika bustani, Yesu alikuwa mwaminifu katika bustani.
In the garden.
Mnajua haya ni mambo mazuri sana kwamba Yesu haji tu kama Israeli mpya, bali pia kama Adamu mpya.
Cool things where Jesus shows up not just as the new Israel, but as the new Adam. And here's a cool thing.
Na hili ni jambo zuri sana.
These are the two entities, the two primary entities in Scripture that call the Son of God.
Hizi ni nyanja mbili muhimu sana ndani ya maandiko ambazo zinamuita mwana wa Mungu.
Israel is my son, Moses said to Pharaoh.
Israeli ni mwanangu. Mungu akamwambia Farao, mwachie mzaliwa wangu wa kwanza aende.
Let my firstborn go.
Mwanangu mwache aende.
My son, let him go.
Na Adamu alikuwa mwana wa Mungu pia.
Adam was the son of God. And this is the very title in the New Testament of Jesus.
Na hili ndilo jina ambalo limetumika sana kwa Yesu ndani ya Agano Jipya.
He's the Son of God.
Yeye ni mwana wa Mungu.
Well, that was making a profound statement.
Hiyo ilikuwa kauli kubwa sana. Yeye ni Adamu, ni mwanadamu mpya.
He's Adam. He's a new humanity.
Ni historia mpya ya jamii ya mwanadamu.
He is a new history for the human race. And he's Israel.
Naye ndiye Israeli.
He's a new history for the nation of Israel.
Yeye ni historia mpya ya taifa la Israeli.
Well, this is just sort of getting us started here, and it's already been a little dense.
Vema, hivi ndivyo tunavyoweza kuanza, na mambo haya yamekuwa mazito tayari usiku wa leo.
Have you learned anything tonight? I don't say you've been dense.
Mnajisikiaje?
I say I don't sense that at all.
Vizuri, sisemi kwamba yamewaremea, nasema kwamba bado mnaweza kuyabeba, lakini tunachofanya hapa, tunashughulika na mwanzo ili kuelewa maana ya ukweli.
But what we're dealing with here is we've got to start somewhere to sort of grasp the truth.
Na usiku wa leo tunauliza swali, Biblia ni nini?
And tonight we ask the question, what is the Bible? And in a short sentence, the Bible is a series of hundreds of stories that tell the story.
Na kwa sentensi fupi, Biblia ni mfululizo wa visa, mamia ya visa vinavyoelezea kisa.
And the story is the story of Jesus.
Na kisa hicho ni kisa cha Yesu Kristo.
He said, you search the scriptures. Very well.
Yesu alisema, mwayachunguza maandiko, mwafanya vema, kazi nzuri sana, hongereni.
Good job. Good for you. In them you think you have eternal life. He's basically rules.
Lakini mnadhani mna uzima wa milele ndani yake.
It's not just a list of items.
Hapa anasema kwamba hicho sio kitabu cha kanuni, sio kitabu cha orodha,
It's not just There's a story that's being told, and that story is about And so as we start putting things back on our table of truth, one of the first things that we're going to put on there is the Bible.
sio kitabu kingine chochote, ni kitabu kinachonihusu mimi. Kwa hiyo kadri tunavyoanza kuweka vitu kwenye meza ya ukweli, kitu cha kwanza tunachopaswa kuweka mezani ni Biblia.
But one of the other things that we're going to put right on there is the Bible, when properly read, when properly understood, the story about Jesus.
Lakini kitu kingine tunachoenda kuweka hapo ni Biblia ikisoma vizuri. Biblia ikieleweka vizuri ni kisa cha Yesu.
And that is going to become a hugely important building block for us.
Na hilo linaenda kuwa tofali la muhimu kwenye jengo kadri tunavyoendelea.
So it's been awesome to be here with you tonight, and I'd like to just have a closing prayer with you.
Kwa hiyo nimefurahi kuwa pamoja nanyi usiku wa leo, na napenda niwaombee usiku huu. Baba wa mbinguni, ni furaha kuwa hapa, ni furaha kuwa nimeweza kusafiri na kufika hapa.
Father in heaven, great to be here, great to have arrived flight. And tonight, as we just sort of begin this journey,
Na usiku wa leo ni mwanzo tu wa safari ya masomo 12 ambayo yataenda kuwa msaada kwetu ili tuweze kukielewa kitabu hiki kinahusu nini na ni kitabu cha nani.
it's going to be helpful to us to understand And as we've seen tonight, it's a story.
Na kama ambavyo tumeona usiku wa leo, ni kisa, sio kama visa vingine, bali kisa kizuri chenye muunganiko wa kibinadamu na kiungu ambacho kinahitimishwa na mwanadamu Yesu Kristo.
Not just any old beautiful, composite, human, divine that is climax Jesus. And Father, as we continue to build and to add to that
Na Baba, kadri tunavyoendelea kujenga na kuongeza kweli kwenye meza ya ukweli, tusaidie kukishika kitabu hiki na uelewa sahihi wa mpangilio wake, ili tuweze kusoma kitabu kizuri kwa njia nzuri, na ili kwamba tukisome kitabu hiki sahihi kwa njia sahihi.
help us proper understanding, orientation, that we will read a good book in a good way, and in the right Thanks, Father, for having brought us here tonight.
Asante Baba kwa kutuleta hapa usiku wa leo, na tufikishe nyumbani salama, uturudishe kesho tena.
Safely back
Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina.